20 hivi mzee. Safi, moja, safi, let's go. Mbili, safi, let's go, come on. Tatu, safi, juu tena mzee, come on. Nne, let's go tena, come on, let's go. Tano, perfect, let's go tena, come on, twende. Sita, safi mzee, let's go tena juu, come on. Saba, let's go baba, come on, let's go. Nane, thank you, let's go tena, come on, let's go.
Kwanza tuanzie kwa Alikiba, ulikutana naye vipi?
Alikiba kumtafuta mimi nilichukua takriban sio chini ya miaka 2 kama sio mitatu, sio uongo. Nilipofika pale nikamwambia King, sijaongea sijasalimia chochote. Nikamwambia kaka, kwanza nisamee kwa kutokukusalimia. Kaka, mimi kijana ambaye natafuta maisha tu. Nimetoka Tanzania, nafikiri tulishaonana, nimekufuata wewe. Ukiamua kunifukuza, nifukuze Alikiba. Lakini mimi ni trainer, nataka uniajiri ni kutrain wewe, ni official trainer wako, naomba unisaidie. Kila kitu mimi nitajigharamia mwenyewe, usinilipie hoteli, usinilipie tiketi ya ndege, wa chochote kile. Mimi nitajigharamia mimi mwenyewe, tiketi ya kuja na kurudi na hoteli mimi nitalipa mimi mwenyewe. Huwezi amini hali alitokea kunipenda pale pale.
Alikiba akafungua milango, wakaja watu wengine. Nani wengine akafuata?
Yeah. Na mtrain mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru, ilikuwa ndoto yangu na familia yake.
Jakaya Kikwete. Session moja wewe unafanya shilingi ngapi?
800,000 kwa mwezi, mtu mmoja personal training, na unalipa ada ya miezi 3 siku moja kabla, na consultation fee $100. Siwezi kukutrain kabla sijauona mwili wako.
Yo, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidoxi, hapa ni Ayo TV ENT. Nikaribishe sana leo, bado tunapiga mastori na miongoni mwa trainer ambao sasa hivi mjini wanavuma sana na wamekuwa wakifanya mazoezi ama wakiwafanyisha mazoezi watu maarufu, watu viongozi, watu wenye majina makubwa, watu wenye ushawishi. Na hii ni baada tu ya kuonekana akifanya mazoezi ama akimfundisha mazoezi msanii maarufu Bongo Flava Alikiba. Hatujajua safari na mafanikio yake yalianzia tu pale ama alishaanza before, lakini kupitia mic ya Ayo TV kuna mengi ya kuyafahamu. Nikukaribishe sana. Anaitwa Denzel Trainer. Mzee wangu, uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu sana Ayo TV.
Asante sana.
Jina lako nimelitamka vizuri?
Yeah, naitwa Denzel Trainer. Denzel Trainer.
Denzel Trainer.
Denzel.
Ni jina la ambalo lina maana gani ama kwa kirefu chake ni nini?
Denzel kwanza ni jina ambalo lipo kwenye Biblia.
Okay.
Ya, ni maana yake halisi ni kwamba udongo wa mfinyanzi ambao hauwezi kushambuliwa na maadui waliokuwepo nje au ndani. Kwa ni udongo wa mfinyanzi ambao hauwezi kushambuliwa na maadui.
Oh.
Yeah.
Naelewa sasa, na sisi tumeumbwa kwa udongo, miili yetu ni ndio hivyo.
Yes. Yeah.
Na ni jina lako halisi ambalo umepewa na wazazi ama ni nickname tu?
Hapana, hii ni nickname tu.
Jina halisi ni nini?
Jina langu halisi naitwa Godfrey Conrad Mkinga.
Wewe ni Mkinga.
Mimi ni Mngoni wa kutoka Songea mjini. Yes.
Okay, kwa mpishani mbali na Wakinga.
Yes.
Safari ya kimaisha yako, ni mtu ambaye umetokea Songea ukaanza maisha ya kutrain watu kule, ama ulikuja Dar ndo ukaona ufanye hiki?
Nimeanza kutrain baada ya kuja Dar kutafuta maisha.
Okay.
Lakini sikuwa na hiyo ndoto kama nikija Dar nitakuja kuwa trainer.
Okay.
Hapana. Mimi nilivyokuja tu Dar mwaka 2008 baada ya kuhitimu elimu yangu ya form 4, nilikuja Dar kutafuta maisha. Lakini kuwa trainer imenikuta wakati nipo huku Dar tayari. Yes.
Na ilikuwaje safari yako? Ukamaliza form 4 ukaja Dar ukaanza na nini? Kuna kitu ambacho ulianza nacho moja kwa moja ama ilikuwa vipi?
Okay. Baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari katika shule ya sekondari Ruvuma, nilimaliza mwaka 2008. Baada ya hapo nilipata mdhamini, tuseme mzee wangu ambaye naye pia ni Mngoni, alikuja Songea kule na mke wake. Wao walikuja kutembea kwa sababu hawakuja muda mrefu. Kwa mimi walikuwa wananipenda baada ya kuja kule Songea. Kwa hivyo akaniambia kwamba ukifanikiwa, Mwenyezi Mungu akikupa nafasi ya kumaliza form 4, basi utakuja mjini tu ujaribu kuja kutafuta maisha huku. Kwa hiyo nilivyohitimu elimu yangu ya form 4, wao walinisaidia kunitumia nauli, nikaja Dar es Salaam, nilifikia Mburahati, daraja la Mwinyi.
Mburahati.
Yes.
Au ni mzee wako ni nani?
Anaitwa Jafari Nyambo, ni mtu tu wa hiari ambaye ana roho nzuri. Wao kwa sababu nao pia ni watu wa Songea.
Okay. Okay.
Yeah, lakini hatuna undugu. Yes.
Okay.
Yeah.
Ulivyofikia Mburahati pale ukaanza na nini?
Nilipofika Mburahati, wao safari yao moja kwa moja walikuwa wanataka wanipeleke South Africa, nikatafutie maisha ya South Africa miaka hiyo, kwa sababu hata hivyo walivyokuja kunichukua akaniambia, bwana, sisi tutakuchukua tutakupeleka South Africa uende ukatafutie maisha kule, kwa sababu tuna mjomba wetu kule.
Okay. Yeah.
Lakini mwisho wa siku pia safari ya kwenda South Africa pia sikufanikiwa kwenda South Africa kwa sababu ya Hali yao ya kiuchumi haikuwa vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo nikabaki hapo hapo Mburahati, nikaanza kutafuta maisha hapo hapo Mburahati. Nimekaa pale kama miaka miwili, ndipo nikaja kupataga kibarua kwenye kampuni fulani, kiwanda fulani cha madawa hapo Mwenge. Kwa nikawa nafanya kibarua pale kwa takriban kama mwaka mmoja au miezi 9 kama sijakosea. Baada ya pale vibarua tukapunguzwa pale. Kwa tulivyopunguzwa vibarua nikaendelea tena kuhasu, kujishughulisha na vibarua tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Na ukafanya tofauti, ndo ulianzaje kwenye gym?
Mpaka kuja kwenye gym ni historia ilikuwa kubwa kidogo. Tangu pale nilipotoka kwenye kile kiwanda cha madawa. Hivyo nikarudi tena mtaani. Nilivyorudi mtaani nilikuwa naishi tena kule kule Mburahati. Maisha kidogo hayakuwa mazuri, sio kidogo sana, tulikuwa na maisha mazuri pale Mburahati. Kwa hivyo nilikuwa najishughulisha mimi mwenyewe na vibarua tofauti tofauti. Nilikuwa natoka Mburahati na kwenda kama Kimara, nilikuwa nakwenda kufyatua matofali kule. Kuna kutembea kwa mguu toka Mburahati kwenda Kimara na kwenda kufyatua matofali kule. Kwa siku nilikuwa napewa shilingi 3000.
Do.
Kwa hiyo natoka Kimara na kuja tena Mburahati. Kwa nimefanya ile kazi kwa takriban ya muda mrefu kidogo. Ndipo kuna mtu mmoja akanichukua, yeye alikuwa na sehemu yake ya kuuza mkaa pale Sinza madukani. Kwa hivyo akanichukua akaniambia, bwana njoo nikuweke sehemu utakuwa unauza mkaa hapa Sinza, mkaa wa kupima.
Okay.
Kwa nikanauza mkaa pale Sinza kupima, lakini biashara pia haikuwa nzuri. Nilikuwa natoka Sinza na kwenda kuchukua magunia mkaa mimi mwenyewe hapa Manzese darajani, hapa mkono wa kulia kuna sehemu nauza mkaa wa jumla.
Yeah.
Kwa nilikuwa nafanya biashara, nachukua huko mkaa gunia 45,000, naenda Sinza tunapima kuna makopo 500, 1000 hivi. Lakini biashara ilikuwa nzuri. Baada ya hapo nikaacha. Sasa baada ya kuacha ile kazi nilikuwa nahangaika kutafuta vibarua tofauti tofauti. Kila siku ya Mungu nikajikuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilitoka Mburahati, nakumbuka ilikuwa saa 1 asubuhi. Niko na bahasha yangu tu ambayo ina matokeo ya form 4 living certificate tu. Nikawa ndo natafutia kazi hiyo living certificate. Nimehangaika kwa muda mrefu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikajikuta nimedondokea jengo la Millennium Business Park. Liko pale Shekilango, nafikiri ni jengo la Mohamed lile kama sijakosea. Nikawa natafuta, kuna ofisi ziko nyingi, nilikuwa naingia kila ofisi natafuta kazi, naomba kazi.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2000 kama na 11 kama sijakosea. Kitu kama 2011, 2011 hivi. Inakwenda 2012 kama sijakosea. Nafikiri hivyo. Nikajikuta tu nimeingia ofisi ya mzee mmoja, nilimkuta pale ofisini. Anaitwa Mr. Selemani Omari. Ni Muislamu huyo. Kwa nilimkuta pale saa 2 asubuhi. Lakini nilivyomkuta tu yule mzee nikajikuta nimeanza kudondosha machozi nalia. Uchungu ulinijia kulia kwa sababu nilikuwa nahangaika sana, japokuwa mzee sikuongea naye chochote. Lakini nafikiri Mwenyezi Mungu alinisukuma tu kwamba huyu ndo anaweza akawa mzee sahihi, anaweza akanisaidia kwenye maisha yangu, yule Mr. Selemani Omari. Lakini kwa huruma yake kweli mzee alinyanyuka, akaniweka kwenye kiti, akanikaribisha vyema. Alikuwa mzee anaswali swala 5. Akaniuliza, mbona unalia, umeingia tu ofisini unaanza kulia? Nikamwambia, mzee wangu nateseka sana na maisha. Tafadhali ikikupendeza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaomba msaada wako uweze kunisaidia. Akaniambia, unateseka na maisha unatafuta kazi. Nikamwambia, mzee natafuta kazi. Unataka kazi gani? Nikamwambia, mzee wangu mimi naomba nisaidie nipate kazi ya usafi tu, ambaye kwa siku uweze kunilipa hata shilingi 1000 kwenye kampuni yako. Mzee alisikitika sana. Bas kwa huruma yake yule mzee akaniambia, bwana mimi ofisi sipo peke yangu. Nipo na wenzangu kama watatu hivi, directors wenzangu. Lakini mtu wa usafi hapa ofisini sisi tunaye. Lakini kwa kukusaidia nitaomba unipe muda leo mpaka kesho, nitazungumza na wenzangu hapo ofisini nione namna gani tutaweza kukusaidia hata upate nafasi ya kuweza kukutumatuma kwenda kuchukua barua posta na kurudi. Nilimshukuru sana yule mzee, niliona mwanga wa mafanikio kwa wakati ule. Bas akanipa shilingi 10,000 yule mzee, nakumbuka kama nauli ya kwenda nyumbani kurudi. Akanipa namba yake ya simu, akaniambia naomba panda daladala, kesho Mungu akikujalia nipigie simu na hii 10,000 ya daladala na vocha utanipigia niweze kukupa mrejesho, ikikupendeza basi wiki hii utakuja kuanza kazi hapa. Basi nilimshukuru sana yule mzee, lakini sikupanda hata daladala ile 10,000 kwa sababu kwa muda mrefu sikushika hata ile 10,000. Kama nilikuwa naweza kutembea kwa mguu toka Mburahati kwenda Kimara na kurudi, sasa kutoka pale Shekilango kwenda Mburahati kwangu ilikuwa kitu cha kawaida tu. Basi niliona mwanga wa mafanikio kupitia ule mzee.
Basi siku ya pili nilimpigia simu akaniambia bwana, nimejaribu kuzungumza na directors wenzangu, wameniambia bwana ofisi yetu ni bado, ofisi ni bado changa, kwa hivyo tunaomba tupe muda tutakutafuta. Lakini kwa kipindi kile cha kuwapa muda kunitafuta na ilinichukua sio chini ya miaka miwili.
Okay.
Lakini yule mzee hakukata tamaa na mimi katika hiyo miaka yote miwili. Nilikuwa nawasiliana naye panapobidi shilingi 10,000 20,000, mzee alikuwa ananisaidia kama mtoto wake. Alikuwa ananipenda sana. Nilikuwa nampigia simu, sikukata tamaa. Lakini baadaye maisha mjini hapa Dar es Salaam yakawa yamenishinda. Wakati bado naendelea kutafuta riziki, nilikutana na kakangu mmoja anaitwa Jose.
Yeah.
Alikuwa fundi pikipiki Songea miaka hiyo. Yeye alikuwa anaishi Njombe kwa kipindi hicho. Akanikuta mimi niko barabarani, alinikuta nafikiri alinikuta Shekilango pale. Pia na nilikuwa naenda Ubungo kutafuta kibarua tena.
Ndio.
Akanikuta barabarani, akaniita, alinifananisha kwa mbali. Alivyoniita akanifuata, akamwambia wewe si Godi? Nikamwambia yeye ndo mimi. Akamwambia sijakuona miaka mingi, mbona unaonekana uko sawa? Nikamwambia ni kweli kakangu siko sawa hapa nilipo, nakwenda Ubungo kutafuta kazi. Lakini machozi yalikuwa yananilenga wakati huo. Akamwambia sasa mimi siishi Dar, mimi sasa hivi naishi Njombe na shemeji yako, alikuwa mke wake alikuwa anaitwa Erin. Akamwambia mimi naishi Njombe, basi nakuomba kama huko maisha yamekuwa magumu, njoo Njombe tuishi utafute maisha, njoo kaa Njombe upumzike.
Ndio.
Nilimshukuru sana. Akamwambia mimi naondoka kesho, lakini nikifika nitakutumia nauli uweze kuja. Umeona bwana. Nikamshukuru kweli. Siku ya pili akanitumia shilingi 40,000 kwamba panda basi njoo Njombe. Siku ya pili mimi sikupanda hata hiyo basi. Usiku ule ule nikaondoka kwa sababu niliona maisha mjini ni magumu sana. Kwa nikapanda lori akanipokea kule Njombe, nikaishi Njombe kwa muda kama miezi 8, lakini mambo pia hayakuwa mazuri. Kidogo tulikuwa tuko sawa na mke wake, kuna vitu vilikuwa viko sawa.
Yeah.
Unajua bwana, ukikaa na shemeji muda mrefu, shemeji mwisho wa siku alikuwa ananiona kama mzigo hivi pale nyumbani, ni mtu ambaye sina mwelekeo sana.
Yeah.
Kwa kidogo shemeji akaanza kuniletea matatizo kidogo pale nyumbani. Basi kakaangu akaniambia bwana, kama utaweza wewe endelea kubaki hapa, lakini mimi nishamuelewa mke wangu ni mtu aina gani. Nikamwambia kakaangu, mimi hapa siwezi kubaki. Mimi nitakuomba msaada kama itakupendeza, nisaidie niweze kwenda shule.
Okay.
Wakati huo mimi nilikuwa sijui vyuo, nilikuwa najua vyuo vichache tu hapa Dar, nilikuwa najua CB, IFM na UD. Akaambia unataka kusoma nini? Nikamwambia nataka kusoma account. Naomba nisaidie, alikuwa fundi gereji tu hapo. Naomba nisaidie niweze kwenda chuo. Akaambia basi siwezi kufanya maamuzi peke yangu, naomba nimshirikishe mke wangu, kama ataridhia nitakusaidia. Nikamwambia mimi naomba nisaidie nikasome certificate tu, alafu nizidi kujitafutia mwenyewe riziki. Kweli nafikiri alifikisha wazo lile kwa mke wake, mke wake hakuridhia. Basi mimi siku ya pili nikaweza kurudi mjini. Nilivyorudi Dar pia nikaendelea kula msoto sana. Nikateseka sana jiji hili kutafuta maisha, bado nikawa nakosa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia nakumbuka baada ya kumsumbua sumbua yule mzee wangu Mr. Selemani Omari, imeshapita takriban kama miaka miwili sasa hapo na nusu kama sikosei.
Yeah.
Mzee akaniambia bwana, sisi ofisi tuliyokuwepo hapa tunataka kuhama hapa ofisini hapa Shekilango.
Uh-huh.
Tunataka tuhamie karibu na ubalozi wa Ufaransa. Kulikuwa kuna apartment fulani hivi hapo karibu na ubalozi wa Ufaransa, karibu na hospitali ya Moyo.
Yeah.
Kama unatokea kule Leaders, hospitali ya Moyo mkono wa kulia kuna apartment pale. Akaambia tunahamia pale. Sasa kama utahitaji njoo tusaidie kuhama. Ukitusaidia kuhama hapa, wazee wenzangu wakikuona unajituma, basi wataweza kukuchukua kwa ajili hapa kazini kwetu ukafanya kazi. Nikamwambia mzee sana nashukuru.
Ofisa alikuwa anajishughulisha na nini?
Ilikuwa najishughulisha na business planning and financial consulting.
Okay.
Kwa kuna hiyo kampuni.
Yeah.
Kulikuwa kuna directors watatu pale.
Okay.
Basi kulikuwa kuna Mr. Selemani Omari, alikuwa Mr. Lima, alikuwa na mzee mmoja anaitwa Mr. Sango.
Yeah.
Haya, basi ilikuwa inaitwa PCI, Prime Consult International Limited. Basi nikahama siku ya pili yake nikaenda kwenye ile kampuni. Mimi nilikuwa natakiwa nifike pale saa 3, mimi niko pale saa 1 nawasubiri wao. Basi kuna kuhamisha ofisi tulikuwa vijana kama watatu. Mimi nilipiga sana kazi siku hiyo. Nilipiga kazi kweli kweli kuna siku hiyo ya kuhama. Basi mpaka siku tumehamisha vitu, nikafika kwenye ile ofisi mpya, nikafanya usafi, nikasafisha ile ofisi mpya. Kiukweli kwa kujitoa kwangu na nidhamu yangu ambayo nilionyesha wazee wakanipenda. Wakasema bwana, sisi tutakuchukua kwenye hii kampuni. Umeona bwana, lakini kwa kuchukua kwetu hakunipa kibarua siku hiyo hiyo. Kifupi aliniita kama baada ya siku 2. Wakaambia sisi tutakuchukua kwenye hii kampuni, lakini katika kuchukua kwetu sisi tutakulipa shilingi 50,000 kwa mwezi.
Okay.
Lakini wakati huo shilingi 50,000 yule mzee wangu ambaye alinichukua alikuwa ananipigania mimi niweze kulipwa 100,000.
Yeah.
Lakini wale wazee wakaniambia kwa sababu ndo anaanza tutamlipa 50,000. Mzee akaniombea hata shilingi 70,000, pia ilikuwa ngumu. Lakini mimi kwangu niliona iko sawa, kwa sababu bwana anakuambia asiyeshukuru kwa kidogo hatuweza kushukuru kwa kikubwa. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa sina uwezo, kwa kwangu shilingi 50,000 niliona kama nalipwa pesa nyingi zaidi.
Kabisa. Yeah.
Umeona, kwa nilishukuru sana, at least na mimi nina kibarua. Kwa mambo mengine mimi nitajua kujiongeza pale pale ofisini.
Yeah.
Kwa kazi yangu mimi kubwa ilikuwa ni kupeleka barua, kwenda kuchukua barua mjini, kusaidia usafi, kukatakata majani, kudeki ofisini pale, kusafisha usafi wote ofisini nilikuwa nashughulika nao mimi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sasa pale pale karibu kulikuwa kuna ofisi ya Mustafa Sanari. Alikuwa pale pale. Kwa alikuwa ameniona pale nilikuwa nafanya kazi ya usafi, na jirani kabisa kulikuwa kuna ofisi ya mzee mwingine, naye alikuwa anadili na masuala ya account kama sikosei. Kwa yule mzee pale jirani alikuwa ananipenda sana baada ya kuniona pale.
Aha.
Kwa hivyo yule mzee akaniambia, bwana unafanya hapa usafi, na mimi nitaomba unanifanyia na ofisini kwangu pia usafi.
Yeah.
Umeona, kwa hiyo utajua namna ya kujipanga vipi, kwa sababu hapa wewe umeajiriwa. Kwa kama utaweza kupata muda wa kufanya ofisini kwangu usafi, mimi nitakuwa nakupa shilingi 5,000 kila ukija kufanya usafi. Kwa sababu ilikuwa inanibidi nijihimu sana nyumbani kwangu, nitoka nyumbani asubuhi, mzee alikuwa ananiachia ufunguo pale ofisini kwake.
Yeah.
Nilikuwa najihimu kwa mzee nyumbani kwangu, kutoka nyumbani asubuhi na kuja kusafisha ofisi ya mzee pale, afa naingia ofisini kwangu. Nafanya usafi na kwa na katakata majani pale, ofisi inakuwa smart, wazee wanaingia hapo ofisini na mimi nilikuwa nimeshaoga, niko pale nasubiri sasa kama kuna kutumwa kwenda mjini kurudi. Hivyo kiukweli nilikuwa nafanya kazi ile kwa uzuri kabisa, Mwenyezi Mungu alinibariki. Lakini kwa nidhamu niliyokuwa nao kubwa, nafikiri Mr. Selemani Omari alizidi kunipenda pale ofisini. Akaniambia, bwana mimi hii 50,000 naona haitokutosha. Mimi kila mwezi nitakuwa natoa shilingi 20,000 yangu mfukoni na kuongezea utakuwa nalipwa 70,000. Lakini wakati huo familia yangu yote iko Songea, mama yangu yuko Songea, ndugu zangu wote wako Songea. Walikuwa wananitegemea mimi. Kwa nilikuwa kila ninachokipata kuna ile 50,000 nilikuwa natuma nyumbani kwa familia yangu. Hivyo kwa sababu pia mamangu alikuwa kule Songea, alikuwa hana kazi maalum.
Okay.
Yeye mamangu pia alikuwa anajishughulisha kukatakata nyasi, kulimalima mashamba ya watu, wanawalimia watu mashamba, anakata nyasi kula anapeleka kuje watu wanaenda kuwezekea nyumba. Kwa utakuta ndipo 1000, 2000. Na yeye pia alikuwa ananihangaikia mimi mtoto wake. Anachokipata naye pia mamangu kwa uwezo wake mdogo alikuwa ananitumia mimi mtoto.
Do.
Kwa ndo kazi kubwa alikuwa anafanya mamangu. Kwa hivyo baada ya muda yule mzee akaniambia, bwana mimi nimefanya kazi hapa kwa muda mrefu. Mimi nafikiri nimekupenda zaidi. Ukipata nafasi ya kusoma, utaweza kusoma?
Yeah.
Kwa kama mzee alikuwa kwenye akili yangu kaka bwana.
Ehe.
Nikamwambia mzee mimi naweza kusoma. Akaniambia kweli kweli unaweza kusoma? Nikamwambia mimi naweza kusoma. Akaniambia basi mimi naomba tafuta chuo. Umeona? Nikamwambia mzee mimi nataka kwenda kusoma UD. Akaniambia UD maana utaenda kuanza certificate, mimi nimemaliza form 4 tu. Nikamwambia mzee nitashukuru hata hapo nikaenda kuanza certificate. Unaenda kusoma nini? Nikamwambia mzee nataka kwenda kusoma IT, kwanza kusoma IT kwanza. Kwa sababu nilikuwa nasikia IT unaweza kufanya kazi kwenye makampuni mengi ya simu. Umeona? Kwa mzee akaniambia nenda katafute chuo UD. Nikaenda UD, nikapeleka maombi UD, lakini baadaye mzee akagairi, akaniambia usiende UD. Mimi naomba uende kasome IFM. Umeona, mimi pale kuna rafiki zangu, nitazungumza nenda kasome IFM, nenda kasome Banking and Finance, kwa sababu mabenki yako mengi sana.
Wewe sasa hiyo cheti chako kilikuwa kinaruhusu.
Kwa kilikuwa kinaruhusu, yes. Umeona bwana. Basi lakini nikienda kusoma IFM maana yake nakwenda kusoma certificate, naenda kuanza certificate.
Ndio.
Nikamwambia mzee lakini mimi nilikuwa napenda kwa ushauri niweze kusoma IT. Napenda. Mzee akaniambia sawa, utasoma IT mwaka mmoja, lakini miaka miwili mingine utasoma diploma ya Banking and Finance. Basi kweli mimi nimefika pale FM siku hiyo, wenzangu mwaka wa kwanza washaanza kusoma. Kwa hiyo imebaki kama wiki mbili tu wafanye test 1. Umeona bwana. Kwa hiyo maana yake mimi nilikuwa nimekosa nafasi kwa sababu wenzangu wameshaanza masomo.
Yeah.
Kwa nilipofika pale FM nikaomba sana mzee, siku ya pili alikuwa anasafiri anaenda nje kidogo. Nikaomba sana msaada pale kwa wale viongozi wa pale chuo. Kama bwana umeshachelewa, subiri mpaka mwakani. Kwa sababu mwaka huu wenzako wameshaanza na bado wiki mbili wafanye test 1, wewe utaingiaje?
Yeah.
Nikamwambia jamani, naombeni mnisaidie. Nililia sana pale, niliwapigia magoti kwa kulia sana. Nikamwambia naombeni nijaribu bahati yangu. Nikishindwa basi, kwa sababu hii nafasi nimeipata ni moja tu. Sasa tuwezi kujua ya mwakani kama mzee bado ataendelea kuwa na moyo huo huo. Kwa hivyo naombeni msaada. Basi kwa huruma, kuna dada mmoja, naomba nisimtaje jina, akanisaidia, akaongea na uongozi pale. Basi nikapata nafasi ya kujiunga pale. Nikalipa ada. Mzee nakumbuka alikuwepo nje. Alikuwa kuna benki nyingine, mzee inabidi atoe pesa ije kuja kuna benki nyingine. Sasa process za kutoka benki moja kwenda benki nyingine pesa Ni process kama siku 3 kama sio 4. Tena kwa cheki ndio iweze kumachua niweze kupata pesa. Basi sasa pale ilikuwa kashesha na nimeambiwa ada nilipe leo, nilipe ada kesho ili niweze kuanza shule na wenzangu. Ilikuwa kasheshe iko pale kwenye kupata hizo pesa kutoka benki nyingine kuja benki nyingine. Basi akaniambia basi nenda kwenye benki fulani kaongee nao. Nikaenda kwenye ile benki nikaongea na mtu pale, akamwambia bwana hii kitu haiwezekaniki, lakini kwa kusaidia ongea na branch manager pale atakusaidia. Nikazungumza na branch manager pale, akamwambia bwana hii kitu kumachua check inachukua siku 4. Umeona, ndio upate pesa, kwa hiyo subiri mpaka siku 4. Nawezaje kusubiri siku 4? Nimepewa siku moja tu ya kulipa ada. Kwa hiyo nikaomba sana msaada, nikalia sana pale kwa yule mtu branch manager pale. Akamwambia basi kwa kilio hiki unaonekana kweli una shida. Kwa kusaidia tunaomba tupe mawasiliano na huyo mtu aconfirm kama akaunti ya kwake tuweze kukupa pesa. Ada semester ya kwanza ilikuwa ni 860,000. Yes, semester ya kwanza pale. Kwa hivyo mzee bwana akazungumza na yule dada pale, wakafanya confirmation, mzee akanipa 900,000. Sijawahi kushika 900,000 hiyo miaka, yani sijawahi kushika 900,000. Ndio ilikuwa siku ya kwanza nashika 900,000. Japokuwa sio za kwangu zinapita, lakini nilishukuru kweli kweli. Mzee ananipa ada, naona mwanga wa kusoma IFM. Basi nikapewa 900,000. Mzee akaniruhusu nenda kalipia ada kwa ile benki ya kulipia ada, nikaenda kulipia ada 860,000, 40,000 akaniambia baki nao ya nauli ukianza chuo. Kwa nilikuwa nikaanza chuo siku ya pili. Kwa kuanza chuo mimi nimeanza chuo sijui chochote masuala ya chuo pale IFM. Wenzangu wameshaanza, kuna marafiki pale wameshaanza, wameshajuana, mimi ndo mgeni. Wananishangaa nafika pale mimi naanzaje kusoma. Kwa hiyo ilikuwa kila ninayemuuliza hapa nikimuuliza kitu kama kidogo ananipunguza. Unaona vipi huyu? Wenyewe wameshajuana. Lakini sikukata tamaa. Lakini semester ya kwanza ile huwezi amini, wiki mbili zimekuja, tumeenda kufanya mtihani, mimi nilifeli, nilidisco mimi. Ile mwaka wa kwanza, semester ya kwanza ile ile mimi nikadisco. Kwa disco sasa nakwenda kumwambiaje mzee kama mimi nimedisco na mzee ndo kanisaidia. Nashukuru Mwenyezi Mungu, marks zilikuwepo 45. Kwa hiyo inatakiwa ufaulu masomo haya matatu.
Tatu.
Ukifaulu mawili, moja ukipata 44 wanakutoa kwenye disco. Unafanya sapu tu. Umeona? Kwa prospectus ya IFM ndio ilikuwa nasema hivyo. Kwa ukifaulu masomo yako mawili inabidi ufaulu masomo matatu, 45 45. Kwa moja ukipata 44 wanakuongezea moja, unakuwa na 45, kwa unafanya sapu yaliyobaki. Ndio ilikuwa mimi Mwenyezi Mungu aliniokoa pale. Lakini sikumwambia mzee, bwana mzee kama nimedisco. Sikumwambia. Kuna mwenzangu mmoja ndio akaniambia bwana sikiliza, wewe hujadisco, ukienda pale unaongezewa max unabaki na sapu. Ndio ilikuwa pona yangu. Nikaenda kumwambia pale mwalimu kwa idara, akaniambia hii usiombe, hii ni wajibu Prospectus FM ndio nasema hivyo. Kwa akaniongezea max moja, nikaa na 45 45 masomo yote matatu. Nikaendelea na masomo pale, ndio kidogo kichwa sasa kikaanza kufunguka na kutulia.
Katulia.
Umeona? Mzee ameenda, alivyorudi akamwambia masomo, nikamwambia bwana mzee anaendelea vizuri. Akamwambia sasa unaishi Mburahati, mimi sitaki uishi Mburahati bwana. Nataka nikutafutie chumba Sinza. Umeona? Tafuta chumba Sinza bwana, mimi nitakulipia kodi. Da, nilimshukuru mzee kweli, akaniambia tafuta chumba cha shilingi 50,000. Nikatafuta chumba cha shilingi 50,000 Sinza madukani pale. Nikatafuta chumba cha shilingi 50,000 kimoja, kidai imani ilinijia. Nitafuta chumba cha shilingi 50,000 nasaidiwa? Hapana bwana. Nikashuka, nikatafuta chumba cha shilingi 30,000 bwana. Hey, yani ile imani kwamba mzee ni kweli naona kama hela nyingi 50,000. Nikatafuta chumba cha shilingi 30,000. Mzee akaja kukiona, akamwambia sitaki, tafuta chumba cha shilingi 50,000 kidogo kinafaa. Nikamwambia mzee hapana, mimi hapa hapa nimeridhika. Nilipie tu 30,000. Mzee akanilipia kodi ya mwaka mzima 360,000 nakumbuka. Ili nizidi kusoma, akanipa na kompyuta achogo, akanunulia na godoro ili nianze maisha kukaa pale. Basi nikaanza kukaa pale, lakini sikukaa peke yangu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mau. Alikuwa rafiki yangu sana, kati nahangaika pale Mburahati, yeye alikuwa anadiriki anatoka na chakula nyumbani kwake. Ananiibia kwa sababu mama yake alikuwa mkali, alikuwa anakaa na mama wa kambo. Alikuwa ananiibia chakula, akiwekea ugali kidogo, ananiibia ule ugali anaweka kwenye mfuko, ananikimbizia mimi Mburahati. Analetea Mburahati, amekula kidogo tu. Kuna mimi alikuwa ananibakishia kile chakula, analetea Mburahati, nakula ule ugali, nakunywa maji, natulia. Usiku tena hivyo hivyo. Kama wakipika maandazi kwao, yeye anakula maandazi mawili, moja ananiachia mimi, ananiletea. Wakati mwingine aniletei, lakini nilikuwa nakwenda pale, ananiambia basi wewe baki nje. Kwa nilikuwa nabaki nje, anatoa chakula chake nje, nakula haraka haraka pale naondoka. Yeye alikuwa anakaa pale kwao, nikamwambia basi sasa sikiliza, mimi nimepangiwa kule, naomba njoo tuishi wote. Akamwambia da, mimi babangu hawezi kukubali, labda uje uniombee. Kweli nikaenda nikaongea na baba yake.
Umeona, babake akakubali tuishi wote. Nashukuru Mwenyezi Mungu, naye mwaka uliofuata alitafutiwa chuo. Yeye alikuwa anasoma CBE naye akaanza certificate pale. Kwa hiyo niliomba kama wote tuweze kusoma. Umeona? Kwa akakubali. Kwa hiyo nikaa nakaa naye ule mao. Nimekaa naye mzee akanipa na hela matumizi kidogo. Hivyo hivyo anapoweza ananisaidia. Kwa hiyo nikaanza skill yangu ikakua FM. Semester ya pili sasa. Natakiwa sasa nilipe ada semester ya pili, mzee mambo yake akawa magumu. Nikaacha chuo, sikuweza kuendelea pale FM. No, kabla sijaacha, sorry. Walikujaga kampuni ya matangazo pale FM. Naomba nisihitaji. Siku wakati naendelea kusoma hapo ndo dakika za mwisho mwisho mimi niache chuo. Kuna kampuni ya matangazo ikajaga pale FM, ilikuja kutafuta watu wa kufanya matangazo. Umeona? Wakaniona mimi ile kampuni. Ilivyoniona mimi kaambia basi tuna tangazo letu, nataka uje ufuate, umekuja kuchagua mamodo. Kwa tunakuomba na wewe pia utafaa, kwa jaribu uje kwenye audition. Nikaenda kwenye audition bwana. Kwenda kwenye audition, Mungu si asoma, nikapata. Umeona, nikafanya tangazo mimi. Tangazo langu la kwanza nikafanya tangazo kwenye TV na tangazo la TVC la kubandika. Kwa yale matangazo yote mawili nakumbuka nililipoga 460,000 kama sikosei, kama sio 460,000, kitu kama hicho 460,000. Kuna 10% pale kwenye 460,000 katoka. Wakachukua kampuni. Kwa mimi nikabaki na ile hela ikanisaidia sasa kuishi. Hii ada nakwenda kulipa vipi? Sikuweza kulipa ada. Na muda wa kodi ukawa sasa ndo umefika pale. Ikanibidi ile hela yangu niongezee kwenye kodi na nisaidie kuishi. Nikajipa moyo, ipo siku mzee atanisaidia tena ile ada. Lakini sikuweza kufanikiwa kwa muda ule. Nikakaa nyumbani tena kama mwaka mzima hapo. Nahangaika tu na vibarua. Nimejitafuta hela, nimejitafuta sana. Katokea lecturer mmoja FM pale anaitwa Shekiondo. Akaambia bwana, lakini wakati nimeacha shule nilikuwa naenda pale pale FM kwenda kuomba msaada kwa walimu wanisaidie kusoma. Kuna lecturer mmoja anaitwa Shekiondo akaambia bwana, mimi nakwenda China. Lakini nikienda China nitakutumia mzigo wa nguo na viatu uweze kuuza wewe mwenyewe. Utakachokipata tutagawana, utaweza kulipa ada. Nikamwambia sawa, nashukuru kakaangu. Kweli mimi nimekaa sana nyumbani. Lakini kukaa kwangu nyumbani, nilikuja kukutana na mtu mmoja anaitwa Zidi. Yeye pia alikuwa fundi pikipiki, nilikutana naye posta pale. Alikuwa karibu na chuo cha CBE. Yule Zidi ndo alikuwa mweza sasa kunistai kwenye maisha yangu yote. Simfahamu, lakini tulikutana tu automatically. Akawa na upendo sana yule jamaa. Alikuwa anaishi Jetirumo huko Machimbo. Kwa ile Zidi sasa kwa upendo na stories zilizokuwa tunapiga kupitia mtu, basi mimi nikawa namuona kama yule jamaa ana roho nzuri. Akamwambia bwana, wewe njoo unakaa hapa unajishughulisha shughulisha hapa, tutasaidia saidia hapa vitu vidogo vidogo, kazi kazi, lakini vile vile utakuwa unakula hapa asubuhi, mchana na jioni. Kweli bwana, mimi bwana kipelekea kazi ya kutengeneza pikipiki nilikuwa siwezi, sitaki hata kujifunza. Kwa nilikuwa naenda pale, mimi nakaa tu pale maskani kwa yule jamaa, napiga story. Jamaa alikuwa ananunulia chakula asubuhi, mchana na jioni, kaka huwezi amini. Na jioni mimi kuondoka ananipa nauli mimi ya kurudi napokaa. Baadaye Sinza pia mimi akanishinda maisha, nikarudi tena Mburahati bwana. Kwa Mburahati nilivyorudi ndio sikuweza kutokaga tena, maisha yakawa magumu pale. Zidi akaniambia bwana, sikiliza, wewe huo unakuja asubuhi pale ofisini utakula, mchana utakula na jioni tutakuwa tunarudi nyumbani kwangu kwa mke wangu, utakuwa unaenda unakula, anakaa Jetirumu. Alafu mimi nitakuwa nakupa nauli unarudi tena Mburahati.
No.
Kwa hiyo ikawa kazi yangu pale, mimi nakwenda kwa Zidi pale asubuhi. Na uhakika wa kula pale kwa Zidi, mchana nakula na jioni ananichukua kwenye pikipiki yake na kwenda Jetirumu Machimbo. Nakula kule kwa mke wake, nauli ananipa 3000 au 2000. Bwana panda daladala rudi nyumbani kwenu. Nilikuwa narudi nyumbani kama saa 4 au saa 5 kila siku, saa 4 au saa 5. Baadaye sasa yule jamaa akamwambia bwana, kwa ajili gani wewe usijifunze kutengeneza pikipiki? Nikamwambia bwana, mimi sintoweza kutengeneza pikipiki, lakini wewe kama utaendelea kunisaidia wewe nisaidie tu. Yule rafiki yangu mcheshi alikuwa anapenda sana kucheka. Hivyo basi kakaangu, huwezi amini, yule jamaa kunikatia tamaa, akanichukua nikaendelea naye kufanya naye maisha pale pale ofisini kwake. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana kwa upendo wake. Akaanza kunitafutia kazi yeye mwenyewe sasa. Ananitafutia kazi kwa bosi mmoja, bosi mmoja alikuwa yuko benki. Akamwambia bwana, udogo kasoma lakini hajamaliza elimu yake, naomba msaidie kama utakuwa kuna kibarua ofisini kwako. Umeona bwana, lakini ikashindikana. Mungu si Asumani, yule Shekiondo lecturer akarudi na mzigo bwana kutoka China. Akanikabidhi mzigo wa nguo nyingi, jeans, ma t-shirt. Zile jeans alikuwa anauza jeans 80,000. Umeona? Alikuwa anauza viatu vya kuchomekea vyeusi, alikuwa anauza 300,000, 400,000. Umeona, mikanda ya kiunoni alikuwa anauza mkanda 40,000, 50,000, mashati anauza 40,000, 50,000. Akabana kama utaweza kuuza mzigo utapata zako hela, uza. Umeona? Sasa mimi nikija kuangalia watu walionizunguka, Na huu mzigo hawezi kununua mzigo, nawezaje kuuza?
Hawezi kununua hiyo.
Lakini nikamwambia bwana blaza, mimi naweza. Unaweza? Akamwambia yeye, kama ukiweza kuuza basi chukua. Akanigia mzigo mkubwa sana. Akaniambia hela nyingine ukiuza uniletee hela, mimi nitajua namna ya kukugawia. Nikachukua ule mzigo, huwezi amini, nimekaa nao nyumbani kama siku tatu. Na utafakari, na ada naitaka. Na pale Mburahati natamani kuhama, nawezaje? Nimekaa nao ule mzigo ule siku tatu. Nikasema mzigo mimi naubeba huu. Kwa hiyo nikaa naubeba ule mzigo kichwani, natembea nao posta. Niingia kwenye mabenki sasa. Nawauzia watu kwenye mabenki. Nauza viatu. Kweli nikawa napata watu viatu, nauza viatu 200,000. Baba blaza, kuna mtu anataka viatu 200,000, uza. Nikawa nauza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vile viatu vilikuwa vizuri. Nilikuwa nauza vile viatu, nauza mashati 45,000, nauza mikanda 40,000. Mtu akiwa na pungufu namwambia blaza, ananiambia uza. Nikaenda pale pale FM, nazunguka tena na mzigo nimebeba mgongoni.
Yeah.
Nawauzia malecturer pale pale FM pale. Malecturer wakawa wananunua bwana, wakawa wananisupport. Kwa pesa nikawa nampelekea blaza, blaza akaniambia sikiliza, umeuza mzigo wewe. Hii hela mimi sichukui hata shilingi 10, lipa ada.
Safi.
Endelea kusoma.
Safi.
Umefanya kazi, huu mzigo huu sio wa hela hiyo, lakini nilikuwekea uuze hela nyingi ili upate ada nyingi. Kwa kweli bwana, nikalipa ada FM, nikaendelea kusoma. Nimelipa ada vizuri semester ile, semester ile kama ada 400,000 hivi. Nikalipa. Maana sasa hapo imenichukua kama mwaka mmoja mimi kumalizia tena ile semester ya pili iliyobaki ile, ili niingie diploma.
Yeah.
Kwa nikamaliza, nikaanza diploma pale pale FM. Kwa nimeanza diploma mimi kwa kusaidiwa tena na watu pale pale, ma lecturer naomba msaada, wananichangia ada pale pale FM, mimi nasoma. Muona kama ada nikichelewa natolewa kwenye chumba cha mtihani. Sasa nikaa pale FM, mimi ma lecturer wengi sana wakawa wananijua. Kwa hiyo wakawa wananibeba kwa sababu ya ucheshi wangu na nidhamu na namna ambavyo napigana. Kwa walimu wengi walishaniona kama udogo hana msaada huyu. Udogo tunatakiwa tumsaidie. Lakini huku pia mama yangu naye na dada yangu wa kwanza anaitwa Oliver walikuwa wanapambana mimi kuweza kunisaidia, kuwa naomba misaada kwa watu kwenye makanisa. Watu naomba tusaidie.
Yeah.
Dada yangu sasa Oliver akawa anakopa kwenye vikoba.
Yeah.
Ameenda kukopa kule pesa mimi nipate kulipa ada.
Yeah.
Kweli akanikopea kama 800,000. Yeye akasema atalipa na vibarua. Akanitumia 800,000 mimi nilipe ada. Nikaenda kulipa ada mimi FM, dada huku madeni anao yeye sasa. Na mimi napambana. Uwezi amini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikafanikiwa mimi kumaliza diploma.
Safi.
Umeona? Yes, baada ya kumaliza sasa diploma, nikaanza sasa kutafuta kazi mimi mwenyewe. Sikuweza kuendelea na elimu yangu ya juu kwa sababu ya uwezo, nimesoma kwa tabu sana. Nimetafuta sana kazi pia na diploma ile na mabenki yote ya pia nikawa nakosa. Umeona? Nimetafuta kazi pia nikawa nakosa. Da. Kuna mtu mmoja anaitwa Baraka, alikuwa anafanya kazi kwenye benki moja hivi. Nilikuwa nafahamiana naye baada ya kumuuzia viatu. Na nilifahamiana naye kupitia rafiki yangu mmoja. Akamwambia bwana, kwenye ile benki wanaanzisha branch nyingine, Department of Alternative Banking Channels, huduma za kibenki kupitia mtandao. Kwa lete CV yako mimi nikupachike pale. Kweli bwana, nikampa CV, kweli nikapata nafasi kufanya kazi kwenye ile benki pale pale makao makuu Posta.
Yeah.
Nikapata kazi benki pale. Mshahara kwa mwezi shilingi 300,000. Umeona, nikashukuru. Nikafanya kazi pale kwa muda kadhaa, lakini sasa ile kazi mimi kwangu nikaiona inanitesa, nilishindwa kuwa na uvumilivu. Nikaona da, natoka nyumbani Mburahati, napanda gari kwenda huku Posta. Naona wenzangu wanakwenda kula vizuri, ujue nilipatwa na tamaa. Wenzangu wanakwenda kula sehemu nzuri, mimi nauli nakula ila 300,000 nakula asubuhi, mchana na jioni. Bana, nimefanya kazi kwa muda kama miezi kadhaa. Nikaacha ile kazi pale. Nikasema bwana, nimefanya kazi kuna hii benki, nitapata kazi sehemu nyingine. Ndio nikajichanganya pale. Pale pale nikajichanganya. Sikupata kazi kaka kwenye ile benki. Siku sehemu yoyote. Sikupata kazi sehemu yoyote. Umeona, baadaye ndio kuna mtu mmoja anaitwa Edi, nilikuwa nafanya mazoezi naye Kisutu. Akaambia sikiliza Denzel, wewe unaweza kwenda kusomea fitness trainer, gym trainer wewe. Umeona? Lakini wakati huo kabla sijaenda kule, kuna kampuni fulani ya bia, naomba nisitaje, ilikuwa inasimamiwa na Ruben Ndege Mchakali. Umeona? Ilikuwa inatafuta mabalozi, the balozizi waliita hiyo kampuni ya bia. Akaambia bwana sikiliza, twende kuna audition. Tulikuwa watu wengi, walikuwa wanatakiwa watu 8 tu wawe mabalozi, lakini kuna watu 8 walikuwa wanatakiwa mabalozi watatu tu, ambao ukiwa balozi katika watu watatu mkishinda mnapata $5,000. Umeona bwana? Sasa twendeni kuna audition. Umeona hicho hiyo kuwa mabalozi wa hiyo bia. Tukaenda kuna audition. Mimi nikapata bwana.
Yeah.
Lakini wakati unapata kuna kampuni nyingine ya bia Ilikuwa namtaka mtu afanye tangazo la bia. Kuna dada mmoja akanipigia simu mimi, bana njoo kuna audition ya tangazo la bia. Mimi nikaenda kwenda kuna ile tangazo la bia, mimi
Ukapata simu mbili.
nikapata sehemu mbili. Lakini sasa huku ni tangazo tu, lakini huku tunatakiwa tuende kambini. Tukae kambini, walikuwa wanatafuta mabalozi watatu kwenye hiyo bia nyingine. Sasa huku nikaenda kupata tangazo tu, nikafanya lile tangazo, nikalipwa 400,000. Lakini sasa nilipolipwa 400,000 lile tangazo alikutoka. Umeona? Mimi nikaenda kwenye hii kampuni nyingine hii ya bia hii. Huku nikashinda, huku naenda ukishinda unapata dola 5,000. Umeona? Basi nikashinda kuingia kambini katika watu 8, mimi nikaingia. Lakini sasa kuna ile kambini ilionyesha nidhamu ya hali ya juu sana pale kambini, wakanipenda sana watu wengi. Umeona bwana? Tulikuwa nakumbuka tulikuwepo mimi, alikuwepo na jamaa mmoja tu Emily Prince, alikuwa Hans Puff. Tulikuwa watu wengi sana. Kulikuwa kila wiki mtu anatoka. Kila wiki mtu anatoka. Kwa mimi sasa Ruben Ndege akamwambia bwana, we Denzel bwana. Mimi ni naitwa Denzel, nisitumie na Godfrey. Ndio likaanzia pale sasa Denzel.
Okay.
Kwa hivyo sasa mimi watu wengi wakanijua kama Denzel. God tena limeisha sasa.
Limeisha.
Mimi Denzel, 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 Denzel. Kwa pale kuna ile kampuni ya Zebalozizi sasa. Umeona bwana, mimi sikufanikiwa kushinda ili kwa sababu ilikuwa inaonyeshwa live kwenye YouTube channel na Clouds TV. Ilikuwa inaonyeshwa live ile kama sikosei. Kwa watu walikuwa wanaona kama huyu ameendaje kuwa kwenye kampuni ile ya bia kuwa balozi wakati kwa shafanya tangazo la bia nyingine? Kwa sababu hiyo kampuni ya bia mbili wao hawako sawa, unajua competition, ushindani.
Lazima ushindani
Kwa wakaona bwana kama bwana watu wanaleta zogo. Wakaleta zogo kweli bwana. Huyo mtu si balozi wetu na tangazo halijatoka. Umeona? Kwa huyu inabidi atoke. Na tangazo sasa hilo sisi ile tangazo la bia lilikuwa linatambulishwa siku ya uzinduzi wa tuzo awadi za Tanzania. Naomba nisizitaje, lakini ilikuwa awadi kubwa zilikuwa zinafanyika na hiyo bia ndio ilikuwa you understand eh?
Ndio mdhamini.
Hiyo bia ndio hiyo tangazo lilikuwa sasa linabidi litolewe siku hiyo.
Okay.
Umeona bwana? Na kweli bwana, sisi tuko pale kwenye mashindano, ile tangazo likatolewa pale, wakamwambia bwana unaona Denzel yule pale kwenye ile tangazo ndio limezinduliwa pale Mlimani City kwenye hizo tuzo. Na kweli kila mtu anaona pale. Umeona? Kampuni la bia ikaja ikashtaki huyo mtu wetu. Kwa mimi kanibidi sasa nisiende na mashindano hapo, ambaki watu mbaki wanne tu. Kwa hiyo atoke mtu mmoja, tubaki top 3, top 3 hao ndio washindi hapo.
Mwingie top 3.
Kwa hapo hamna mtu mwingine tena anatakiwa kutoka hapo, sisi ndio washindi. Kwa sasa na mimi nilikuwa shajijua mimi kwa nidhamu leo pale mimi nashinda katika wale watu watatu. Kwa mimi familia yangu wote, mama yangu wamekaa wananiangalia mimi kila siku ya Mungu wanaangalia yale mashindano. Wananiombea dua mimi nishinde nipate dola 5,000. Kwa kipindi kile dola 5,000 ukichange unapata kama kitu milioni 8 kwa kipindi kile miaka ya nyuma. Kwa mimi hapo naona hapa mimi nafanikiwa hapa napata milioni 8. Ba mipango sio matumizi. Nikatolewa bwana, nikamwambia bwana Denzel hutoweza tena kuendelea na mashindano kwa sababu umeshafanya tangazo lingine la bia nyingine. Kwa nilitolewa, nililia sana ncha kali pale ndio walinitoa.
Do.
Nililia, niligaruka na magoti, nililia sana kwa uchungu, nililia vibaya sana. Kwa sababu ndio ile ambayo nilikuwa naitegemea iweze kunisaidia na familia yangu bwana. Nilivyotolewa basi nikarudi tena Blate. Sikupata hata shilingi 10 baada ya kutolewa kwenye yale mashindano, hata kifuta jasho. Kwa hiyo nikarudi mtupu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alikuwa anatutreat vizuri. Tulikuwa tumekaa kwenye hoteli kubwa kwa muda kama miezi mitatu. Tulikuwa tunasafirishwa, tunaondoka na ndege kwenda mikoani, kwenye kiwanda hicho cha bia nyingine kutembelea. Tulikuwa tunaondoka vizuri, mimi sikuwa kupanda ndege, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza napanda ndege pale. Basi nilivyotolewa, mimi nikarudi tena kwenye maisha ya Uswahilini. Lakini kuna jamaa anaitwa Edi. Edi akamwambia bwana Denzel, mimi Kenya nina ndugu na Kenya kuna vyuo vingi sana. Na we mwili wako utaweza wewe kuwa trainer. Lakini wakati huo mimi uwezi, mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu masuala kama gym, mtu kuna walimu. Mimi sijui chochote hapo. Kwa sababu sijui kuingia gym kubwa yeyote, sikuwahi kuingia. Mimi napiga gym za Uswahilini tu maisha yangu yote. Kwa nikamuuliza Edi, nikamwambia Edi, uniambia kwamba ni kwa mwalimu wa gym nitamfundisha nani hizi gym za Uswahilini? Akamwambia kuna magym makubwa, magym ya mahoteli, utaweza kwenda kwa trainer. Akamwambia mimi sidhani. Akamwambia sikiliza, twende tutengeneze temporary passport. Nitakutengenezea temporary passport kwa kipindi kile Kenya, utaingia, tutaenda kusoma kwa muda mchache.
Mwaka gani hapo?
Ilikuwa mwaka kama kitu 2014.
2014.
Yes. 14, 2015.
Okay.
Yes, kitu kama hicho. 2014 miaka sio mzuri sana kuna kukumbuka miaka. Nakumbuka sana historia yangu ya maisha.
Ehe, ikawaje sasa?
Umeona? Basi Edi yule kweli akanichukua, akanipelekaga mimi Kenya. Alikuwa anaenda kumpeleka msichana wa kazi kutoka Dar, anamtoa Dar anampeleka Kenya kwa ndugu zake. Kwa na mimi akanichukua hapo hapo. Tukaenda Kenya, kitu tuliondoka na basi. Umeona, tumepanda basi, tumekaa njiani muda mrefu. Kwa kufika Kenya ule Edi anajuana na watu kule. Akanikutanisha na mama mmoja mzungu anafundisha chuo fulani. Naomba nisikitaje pia. Lakini tumefika kule Kenya, Akaniingiza akamwambia bwana, mimi huyu mdogo wangu anaitwa Denzel, mimi naomba msaidie aweze kusoma huyo.
Yeah.
Umeona bwana? Kweli mimi kuingia kwenye kile chuo nikaanza kusoma, nafundishwa na yule mzungu bwana. Nimefundishwa sana mazoezi kule, nimekaa kama kitu wiki 3. Sasa temporary passport hauwezi, sikuchukua temporary ya kukaa muda mrefu. Umeona bwana, ilichukua kama wiki 3, ikatakiwa nirudi tena na Edi. Akaambia sikiza tu turudi, mimi nitakuombea tena. Utakuja huko kwa ndugu zangu. Kweli nilivyorudi kwa sasa kumaliza kozi, ilikuwa kozi ya miezi 3. Kwa hiyo nikawa nimekuja nimekaa muda mrefu nikarudi tena kule. Kwa hiyo nikawa nasoma miezi 3 narudi tena Tanzania. Umeona, mpaka nikahitimu kumaliza diploma ni science and fitness kule Kenya.
Okay.
Nilivyorudi hapa pia sasa sikupataga kazi ya gym, nilikuwa na cheti changu. Sikupata kazi, lakini kuna mzee mmoja anaitwa Chambuso. Yeye alipataga kazi gym moja inaitwa Da Gym. Akaambiwa atafute trainer wakuja kufanya pale kazi. Umeona bwana? Ndio mzee akatafuta akamwambia, mimi nimeambiwa nitafute trainer. Sasa hapa nitapata trainer gani hapa? Umeona bwana? Akaambiwa bwana, huyu trainer ambaye utampata hapa mtafute Denzel. Amesomea. Basi mimi nikatafutwa, Chambuso akanipigia simu akamwambia bwana kuna gym mpya inafungua inaitwa Da Gym. Umeona, wananiambia nitafute trainer, kwa hiyo nipo mimi na wewe, kuna mtu mmoja utamtafuta, kwa hiyo twende ukakuone. Mimi nikaenda kuna ile gym, nikaitwa hapa nikafanywa interview. Interview hiki kifaa kinaitwaje, kazi yake nini? Kwa hiyo mimi vifaa vingi nilikuwa sivijui, vifaa vya gym. Japokuwa kule Kenya pia nilikuwa nimeonyeshwa kile kinaitwa hivi, kile kinaitwa hivi, lakini kuna vifaa vingine vingi kazi sivijui. Kwa akanionyesha vifaa vingi nilivyokuwa navijua, nikamwambia nafanya mazoezi fulani, wakanipenda. Wakamwambia ni gym tutafungua mwezi ujao. Lakini wewe kuna gym yetu nyingine iko Buguruni. Nenda Buguruni, kuna mtu atakuwa anakufundisha kazi. Kwa mimi lakini nilipofika pale, sikuambia kama mimi nina cheti wala nini, sikutaka kuonekana kama mjuaji zaidi. Pengine wangeniogopa. Umeona? Kwa mimi nikajifanya sijui chochote kama sijasomea, kama tu mimi sijui chochote bwana. Kwa kuna mtu mmoja akawa ananifundisha pale. Bwana, hii unafanya hivi, ukitaka mtu ajenge kifua unamfundisha hivi. Mimi nikaenda pale kama sijui chochote. Kwa nimekaa nimefundishwa, kwa sababu pia ningejifanya mjuaji pengine wangenipunguza wale watu ambao walikuwa wananisaidia walimu wenzangu.
Kabisa.
Umeona? Kwa nikaelekezwa pale, gym ikafunguliwa. Kwa mimi nikashajua hii gym ilichofunguliwa mimi natakiwa nifanyaje. Umeona bwana? Mimi hapa nitakuwa nitengeneze ucheshi na kufanya kazi kwa bidii zaidi. Kweli gym ilivyofunguliwa, mimi nikapata kazi pale, nikanafundisha pale, nikanalipwa kwa mwezi 300,000, na kila siku ya Mungu napewa shilingi 3,000 ya nauli kwenye ile gym. Basi nimefanya kazi pale Da Gym Fitness Masters, wale mabosi wakanipenda sana. Lakini kunipenda sana kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kim Joakim. Akamwambia bwana sikiliza, mimi kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naishi naye zamani, nimesoma naye, anaishi Kariakoo. Ameniambia njoo tuishi wote Kariakoo. Kwa mimi nakaa Kariakoo, kwa ngoja nikuombewe kwa rafiki yangu tuishi wote Kariakoo hapa. Umeona, kwenye apartment ya kwao. Kweli bwana rafiki yangu akaniombea, yule rafiki yake yule akamwambia bwana sasa tukisema tuishi wengi tutakuwa kama tunaishi ghetto. Nikamwambia bwana Kim niachie mimi, nitajua namna ya kujipekecha, nitajiongeza, mimi nitakuja kuishi pale. Siwezi kukubali kuteseka. Kweli bwana. Mimi siku ya kwanza nikafika kwa yule jamaa pale. Kufika kule jamaa nikamletea sana ucheshi yule jamaa. Siku ya kwanza nimekuja nikapiga naye story pale nikaondoka. Siku ya pili story nikaondoka. Siku ya tatu kaba kaka baba mimi naomba nilale kwako hapa. Nikalala pale. Lakini nilivyolala kwa yule jamaa, yule jamaa alikuwa anafanya kazi kampuni ya bima hapo Lumumba, naomba nisitaje pia. Amefanya pale kazi, alikuwa ameajiriwa pale, naye alimaliza degree ya FM. Umeona, kwa aliajiriwa pale. Kwa yule jamaa akiondoka asubuhi pale chumbani kwake, mimi nilikuwa naingia chumbani kwake. Namdekia, napiga usafi chumbani kwake, natandika mashuka yake, kitanda chake smart. Umeona bwana, nachukua nguo zake namfulia nguo chafu zote, mashuka nafua. Jamaa akirudi pale nyumbani kwake anakuta chumba chake kipo safi, nyumba iko safi. Baba umenifanyia wewe usafi. Naambia yeye kakaangu. Bwana shukuru bwana kukubali kweli. Kwa mimi ikawa tiketi yangu sasa ya kukaa pale, kwa sababu apartment ilikuwa nzuri. Kwa jamaa akiondoka, mimi asubuhi naingia chumbani kwake, sebule napiga deki na ule mshikaji wangu nasafisha nyumba yake inakuwa safi. Kwa jamaa akawa ananipenda, anaitwa Hasani yule. Kwa nikawa naishi naye pale. Huku nafanya kazi da gym hapo Kinondoni. Jioni rudi zangu Kariakoo. Kwa na mimi sasa nikaanza kukaa sehemu nzuri sasa. Ndio kwa yule jamaa pale Hasani. Kwa nimefanya kazi pale da gym kama miaka kadhaa, kama miaka 3. Huku nakaa na yule Hasani pale kama miaka 3 nimekaa kwenye apartment yake. Baadaye akataka kuoa, kama bwana sasa mimi nataka kuoa, inabidi mtafute maisha yenu. Sasa wakati na mimi pia kidogo niko sawa. Umeona bwana, nishapata pata viela, nikaja nikapanga zangu Kinondoni. Umeona, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Boika. Ndio trainer mwenzangu ambao mimi nampenda na kumkubali sana. Ana upendo, ananipenda sana, anaitwa Boika au Miguel trainer. Umeona? Kwa nipo naye pale, nilikuwa naye pale gym pale pale Kinondoni. Kwa Kwa hiyo jamaa sasa ambaye ameoa anakaa na mke wake. Kwa tulikuwa kutoka gym tunakwenda kwa mke wake pale anapika anakula, mimi nilikuwa naishi mwenyewe. Anapika anakula na mke wake tunaondoka. Kila siku ya Mungu ndio ilikuwa safari yangu hiyo. Natoka nakula pale kwake, natoka naenda kazini hivyo hivyo. Mpaka mimi nilivyoanza kukaa sawa. Umeona bwana. Kwa na mimi maisha yangu ya kufundisha yakaanzia hapo mimi kwa trainer.
Hapo. Safi sana.
Yeah.
2010
15, 2015 mpaka tukafika mpaka 2016 kwa 17. Mimi ndo kazi yangu kubwa mpaka sasa hivi kwa kifupi.
Do.
Yeah.
Safi sana. Yule mzee wa kwanza aliyekusaidia unamkumbuka, ushamuona?
Mzee yule namkumbuka Mr. Selemani Omari, tukawa tunawasiliana, lakini sasa hivi tumepotezana na nashangaa sijui kwa ajili gani mzee wangu nimepotezana naye, kila nikimpigia simu hapokei. Kila nikimpigia simu natamani hata nimpigie simu niishi naye mzee wangu, mpaka mama yangu.
Okay.
Kwa kifupi samani alikuja mpaka kuonana na familia yangu.
Okay.
Alionana na mama yangu, alimpigia magoti mama yangu, mzee mwenye uwezo. Akampigia magoti mama yangu akamwambia mtoto wako ana nidhamu sana. Alikujaga mpaka ambapo naishi Mlati. Mamangu alimpenda, mamangu aliniambia mtafute mzee. Namshangaa mzee wangu Mr. Selemani Omari, kila nikimtafuta simpati. Sijui nimemkosea wapi. Bado nashindwa kuelewa, lakini namtafuta sana. Na hata hapa naweza nikampigia simu asipokee na namba yangu wana. Na hata kuna siku aliyokupokea nikamwambia mimi mwanao bwana Godfrey. Ah, Godfrey nitakupigia. Hakunipigia tena.
Okay.
Lakini nilikuwa natamani ni apokee simu yangu, ajue mtoto wake kidogo nimefanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Japokuwa sio kikubwa, lakini kwa nguvu zake nimeweza kufanikiwa.
Safi.
Yeah.
Unawatrain watu wakubwa, watu maarufu. Ni wangapi so far ambao unajivunia na yote ni kwa sababu ya Alikiba ama ilikuwaje ukawapata hao wengine?
Yeah.
Kwanza tuanze kwa Alikiba, ulikutana naye vipi?
Yes. Alikiba mimi ndo nilimuomba.
Okay.
Ya kiukweli Alikiba nilimtafuta kwa shida sana. Alikiba kumtafuta mimi nilichukua takriban sio chini ya miaka miwili kama sio mitatu, sio uongo. Nimemtafuta sana kwa sababu nilikuwa nampenda sana Alikiba. Kwa kuna kipindi mimi nilikuwa namtrain kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nzuri. Nilikuwa nafanyaga mazoezi na Mwarabu Fighter, alikuwa rafiki yangu. Kufanya mazoezi na Mwarabu Fighter, nilikuwa nafanya mazoezi na Omi Craze. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, baadaye akaja Ray Kigosi, akaja Yusufu Mlela, pale pale Dar Gym nilikuwa nafanya nao kazi wale watu. Baadaye akanitafutaga Lava Lava. Umeona? Nikaanzaga kumtrain Lava Lava. Lakini mimi safari yangu hiyo nilikuwa natafuta kujulikana zaidi ni mtrain Alikiba. Kwa sababu nilikuwa namhitaji Alikiba sana. Lakini kabla ya kwenda kumtrain Alikiba yeye, nilikuwa najuana na meneja wake Aidan Chale.
Aidan, yeah.
Alikuwa rafiki yangu sana. Kwa Aidan nilikuwa namuomba sana. Aidan, naomba nisaidie nimtrain Alikiba. Alikiba sio mtu ambaye utaweza kumuingia tu hapo ghafla akakuelewa. Alikiba anafanya kitu kwa mapenzi yake yeye, sio kwa kushauriwa na mtu. Yaani ni mtu ambaye yuko tofauti sana, mimi nafikiri kwa mimi nilivyokaa naye. Afanye kitu kwa sababu ameambiwa na meneja yake fanya, au kwa sababu ameambiwa na mtu fulani fanya. Anafanya kitu mpaka mtu amshibe yeye kwenye moyo wake. Kwa hiyo mimi nikaa namuomba Aidan sana. Aidan akawa ananizingua, lakini mimi nilikuwa namuona kama Aidan ananiwekea roho mbaya mimi, japokuwa rafiki yangu, lakini kumbe nilikuwa sijui siri za ndani ipoje. Kumbe Alikiba ni mtu ambaye anaishi kwenye maisha ya kwake yeye, kwamba mpaka mtu akuridhie ndo Alikiba aweze kukuchukua wewe. Umeona bwana? Basi Aidan nimemsumbua sana. Nimemsumbua. Lakini Aidan nipo naye akamwambia tulia, tutakutana na Alikiba ndio kukutanisha naye. Tulia hivyo hivyo. Kwa Aidan sasa hakunikatia tamaa. Japokuwa namsumbua kuhusu Alikiba, lakini Aidan Chale alikuwa rafiki yangu mkubwa, ananipenda kwa sababu Aidan unajua kwanza akasiriki. Yeye mtu wa kucheka tu. Alikuwa mimi nilikuwa namwambia Aidan akamwambia mimi nitakusaidia. Sasa siku ya siku mwaka juzi nakumbuka.
Yeah.
Mwaka juzi.
2019 hiyo.
Hapana. Huu mwaka 2023, mwaka 2021.
20.
Yes, 2021 mwishoni mwezi wa 9, 2021 mwezi wa 9. Umeona? Aidan akamwambia bwana sisi tuna safari ya kwenda South Africa. Ndio kipindi nafikiri uzinduzi wa albamu Alikiba amezindua albamu yake mwaka juzi mwaka 2021, 2022 ndo akachukua tuzo. Yes. Akaba tunakwenda South Africa kwenda kurekodi nyimbo zetu, kumalizia albamu yetu. Kwa hivyo wewe kama utaweza twende. Umeona bwana? Sio siri na hii sikuwahi kuongea. Kwa nitaomba pia hata Alikiba anisamee na uongozi mzima wa Kings Music wanisamee kama nitakuwa nimekosea, lakini naiongea kwa mara ya kwanza hapa. Safari ya kwenda South Africa mimi nikamwambia Aidan mimi nitakwenda. Aidan akaniambia bwana sasa kwa sababu bajeti iliyokuwepo kule kubwa, umeona, mimi nitashindwa kukupeleka. Nikamwambia Aidan nakuomba, umeona bwana, mimi nitajigharamia mimi mwenyewe, lakini mimi nikaonane na Alikiba tu.
Okay.
Kila kitu mimi nitajigharamia mwenyewe, usinilipie hoteli, usinilipie tiketi ya ndege, Wa chochote kile, mimi nitajigharamia mimi mwenyewe, tiketi ya kuja na kurudi na hoteli mimi nitalipa mimi mwenyewe.
Okay.
Akaambia kweli utaweza? Aidani alikuwa anajua uongo kwa sababu anajua mimi ni kidogo na kipato kidogo, sipati sana. Akaambia kweli da. Sasa ngoja kwanza nizungumze na Alikiba. Da, Alikiba nikimwambia atanikatalia. Umeona? Lakini we njoo, mimi simwambii. Lakini we njoo, najua Alikiba mtu safi, ana roho nzuri sana. Mimi simwambii, we njoo tutajua kule kule. Lakini wakati huo sio kama Alikiba tukoi kuonana huku kabisa.
Yeah.
Lakini tumewai kuonana, lakini sio kwenye kazi.
Yeah.
Umeona? Mimi nikisikia Alikiba ana shoot, Aidani alikuwa ananiita, njoo bana Alikiba at least akuone. Akikuona Alikiba, akuzoee kidogo itakuwa sawa.
Nakuzoea.
Alikiba sio mtu hivyo kumuingia kirahisi. Alikiba na misimamo yake. Kwa bwana kweli mimi Alikiba akiwa na shoot sema ineja ananiita. Kwa mimi nakwenda pale namsikilizia Alikiba. Mimi nilikuwa namuomba Alikiba picha, ambia Ali naomba atupige picha. King kuna kipindi anijui alikuwa ananitupa.
Ah. Unaona.
Bwana vipi bwana? Umeona bwana? Lakini alikuwa ni anijibu hivi kama vipi bwana Alikiba, bwana tutapiga usijali, lakini ananitupa. Lakini anajua msanii, naambia Aidani nipiganie kaka nipate hata clip ya tangazo na Alikiba. Au nipiganie tu picha ni posti na kuomba meneja. Sasa Ali sio mtu wa kumuingia hivyo kama nilivyokuambia, ni mtu ambaye ana misimamo yake. Kweli siku hiyo Mungu si Asumani, alikuwa ana shoot video na Christian Bella.
Yeah.
Umeona ile jikuni. Christian Bella akamwambia bwana, alikuja kufanyaga mazoezi da gym. Christian Bella akanionaga hapa da gym, akanipendaga kwa nikana mtweni na Christian Bella pia. Akabana mimi na shoot video ya jikuni, wewe unamtaka Alikiba twende. Walikuwa wanashutia Koko pale. Kweli bwana, mimi nikaenda pale kumfuata Alikiba, nikaomba wanafunzi wangu, mimi naombeni niue vipindi, mimi namfuata Alikiba bwana. Wakawa wanashoot Koko bwana, baadaye Alikiba akaja Koko pale. Da. Akamwambia meneja, mimi namuingiaje? Umeona bwana, mimi namuingiaje Alikiba? Akamwambia hapo utajiongeza wewe mwenyewe. Kweli bwana, mimi nikajiongeza kwa Alikiba bwana. Sikumjua Alikiba ni mtu wa gani, lakini da, siku ile ndio ilinifanya nijue kwamba Alikiba ni mtu mmoja mcheshi sana. Anapenda kucheka, anapenda utani. Ndio ile siku mimi ilinifanya nijue. Kama meneja mimi najiongeza bwana. Umeona bwana? Nikajiongeza bwana. Sasa wakati huo ana meneja yake mmoja wa kike, naomba nisimtaje. Umeona bwana?
Anajulikana
Yes. Alikuwa anafanyaga mazoezi gym. Akamwambia umefuata nini hapa? Ananiambia mimi. Ananijua hapo. Wewe umefuata nini hapa? Akamwambia mimi nimekuja na Christian Bella. Akamwambia ondoka, una kazi ya kufanya. Ondoka. Akamwambia sasa mimi nimekuja na Christian Bella hapa. Wewe una kazi ya kufanya. Sasa tuone kama ulichokifuata hapo utakipata, utafanikiwa, tuone. Akanambia mimi.
huyo dada huyo.
Nikaumia sana. Trust me kaka. Roho iliniuma, nikataka nirudi pale pale walikuwa baada ya kutoka Koko walikuwa wanashutia tena Slipway. Umeona? Nikasema au nirudi. Lakini mbona mimi najuana naye? Nikaenda kumfuata Aidan, nikamwambia Aidan, yule kanijibu 1 2 3, meneja akacheka sana kwa sababu anamjua. Akacheka sana kwa nguvu yani.
Tabia zake yani.
Alicheka sana kwa nguvu kuongea kitu.
Anapenda kuumbua watu.
Yes. Alicheka sana kwa nguvu yani. Meneja akamwambia, meneja unanicheka ndugu yangu. Mimi nimejibu hivyo, akamwambia usijali. Ngoja Ali aje. Umeona? Ali kweli akaja. Mimi nikamfuata King, nikamsalimia King na kwaje? Hapo vipi vipi King akaendelea kushoot. Umeona? Nikamwambia meneja nivizie nirekodi clip hapa hapa Aidani. Wewe nirekodi tu mimi nikiwa na Alikiba, mimi nitajua mwenyewe. Kweli bwana. Aidani akusha akaniambia wewe utajua mwenyewe. Kweli meneja akakaa na simu yake bwana, huwezi amini Aidani. Akanivizia mimi niko na King tunaongea tunacheka, akanirekodi. Mimi nikapata clip hapa, nikamwambia bwana King naomba kama tunapiga story tu hivi. Umeona bwana? King bwana kweli akacheka baada ya kusikia vile mimi nimemwambia. Kaka. Akacheka sana, basi ndo pale pale. Kwa ndio likawakosa pale.
Clip ikae
Meneja akaninyoshea, nikapata clip pale.
likatusi.
Basi nikajiona mimi mjanja, nikaposti sana Instagram kwamba niko na Alikiba mshikaji wangu. Nikaandika pale soon naanza kumtrain. Lakini nikajua, lakini wakati na post kama bwana hato mind yali. Meneja akaambia wewe post hato mind. Umeona kimind mimi nitazungumza naye. Kweli bwana nikapost. Kawa vizuri. Siku hiyo akawa na shoot video nyingine. Umeona bwana? Video nakumbuka ya Abdukiba, kwa shoot ya Abdukiba, Alikiba na Jinako. Umeona kama meneja akamwambia njoo na huku. Aidana ananipigania. Mimi nikatoka, alikuwa na shoot ya 77, nikaenda 77. Umeona nikakutana na Alikiba kule. Alikiba sasa nafikiri akanisahau. Umeona kule akanilia buyu. Akamuita King, akanilia buyu, unaambiwa kule Alikiba 77. Nakuja nakuja akanipotezea. Umeona kakangu. Nikaja kukutana naye tena, meneja akaniita kwenye video anashoot na Aslay, Alikiba na Aslay.
Na
Umeona ulikuwa anashutia Shekilango pale. Umeona?
Mimi wamenikuta pale kina Alikiba pale. Wamenikuta pale. Mimi namsubiri Ali naye hapo Alikiba simuachi ujue.
Anajiuliza huyu nani?
Huu nani huyu mbona nifatafata sana? Kwa mimi Alikiba alipo mimi niko pembeni hapo najitafuta hapo ujue. Alikiba kikaa pembeni mimi nipo, nikamwambia meneja hapa nivizie nipate picha hapa. Alikiba kashika simu yake, mimi niko pembeni, meneja fakani nipo naye meneja twa. Aidan.
Ikaenda nyingine tena.
Aidan anikosei huko, Aidan anacheka mbavu ana. Umeona bwana, ikaenda nyingine hiyo. Umeona bwana. Baadaye sasa ndio hiyo safari ya South. Umeona bwana, Aidan akamwambia bwana sikiliza. Twende. Nikamwambia bwana Aidan, mimi usipate tabu, mimi Alikiba lazima nikutane naye, mimi nataka nimtrain. Mimi nitagharamia kila kitu. Wewe utaweza? Aidan ananiuliza, nikamwambia mimi nitaweza. Utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Kweli kakaangu bwana. Mimi nikatafuta tiketi mimi mwenyewe. Tiketi ya South Africa, nikajikatia tiketi ya kwangu mimi South Africa go and return.
In return.
Nikamwambia meneja nitafutie hoteli. Nikamwambia mimi Alikiba sijamwambia. Nikamwambia kaka, mimi kama nitamkosa Alikiba basi mimi nitasema Mwenyezi Mungu hajapanga. Lakini mimi wacha nije South Africa. Sije kwenda ujue South. Akamwambia sasa tiketi unaenda kukata, unapitia Kenya, utaenda South Africa. Nikamwambia sawa, kuna afadhali. Mimi nikapitia Kenya, nikaenda mpaka South Africa. Meneja, kuna hoteli moja nilifikia karibu na airport. Akamwambia fikia karibu na airport. Nikamwambia sasa mimi South Africa sasa kipindi hicho ndio kipindi cha corona imechachamaa. Umeona bwana, maugomvi ugomvi kule South Africa kule Watanzania wanapigwa sana. Umeona? Mimi nasema niko peke yangu sijui kufika South Africa naenda kuongea nini. Umeona bwana, naenda kuongea nini mimi South Africa? Wewe amna kakangu Kenya kufika ni South Africa niko peke yangu. Wale maaskari pale airport na kipengele cha maugomvi ugomvi, kuna rais wao yule alikamatwa, rais wa Kenya sio nani na wa South Africa kule. Alifungwaga kule kipindi kile. Ugomvi ukamkubwa. Maaskari anashuka pale airport. Askari sipajui ninapoenda ujue. Meneja anaelekeza kwenye simu, where are you from? Bwana ujue kaka natetemeka. Yaani natetemeka nasema hapa mimi sitoisha hapa. Japokuwa sina makosa lakini ule uoga ule. Nikakutana na driver taxi moja. Meneja akamwambia tafuta driver taxi. Nikamwambia driver taxi, akaniambia bwana twende kuna hoteli fulani karibu, akanipeleka kwenye hoteli. Akanipiga yule driver taxi kule landi. Umeona bwana, kumbe sehemu sio ya kwenda na landi zile. Umeona bwana.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Umeona ilikuwa kama kitu landi 200 nafikiri kule. Kumbe sema kwenda na landi 50. Lakini nilipofika pale South pale, nilichange ile, manager akaniambia change hela, pata hela ya Kisauzi. Nikachange hela, mimi nilikuwa kama kitu na landi 600 hivi. Umeona bwana?
Milioni, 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 milioni.
Ya akiba pale nafikiri sijui kama kwa kule sijui kama shilingi ngapi. Lakini yule driver taxi kule kumbe sehemu ile ya kwenda ni randi 50 tu kunivusha pale. Yule msauzi akamwambia bwana, randi 200 kwa ndani mimi siingii. Kwa ni gari langu hapa hapa unanipa hela kwenye gari hapa hapa. Unajua ukishuka chochote kinaweza kutokea hapo, huwezi kujua kuna kuvamiwa. Mimi kwanza nitafanyaje kana mimi naogopa. Mimi randi yangu 200 nikampa. Jamaa amekaingia zangu hotelini hapo, kulikuwa kwa hoteli fulani ndio cha Kiswahili kula, lakini kilikuwa cha wazungu. Umeona, nikakaa pale kwenye kile hoteli, nimekaa nimelala kama siku mbili. Mary akaambia sikiliza, sisi tumeshakuja. Wao walikuwa Kenya, walikuwa wanafanya kazi nyingine Kenya, siku ya tatu ndo waje. Kwa mimi nikatangulia pale South. Meneja amekuja. Akamwambia sasa mimi hali namwambiaje? Kama meneja wewe usijali, mimi nikaribishe tu tutakapokuwepo, mimi nitakuja kuongea na Alikiba, siwezi kukubali. Umeona bwana? Bwana wewe uko South do. Sasa inabidi wewe njoo Sandton. Sisi tumefikia Sandton. Kuna hoteli fulani ipo kwa karibu, na kutafutia hoteli hapo hapo. Umeona bwana? Utakaa pale Sandton, kuna hoteli ipo pale. Akamwambia wewe popote pale kaka, mimi na akiba yangu hapa. Mimi nakuja, nimeshabeba hela yangu ya kutosha. Mimi nakuja. Hapo hela yangu niloitoa nilikuwa nataka ninunue gari, akiba yangu ya gari ujue. Nilikuwa nataka ninunue gari hali hapo kwa kipindi kile. Mimi nikaikwarua, lakini mimi nione tu na Alikiba. Kwa nini nataka nione na Alikiba? Kwa sababu najua Alikiba mimi kuna vitu fulani nitapata kutoka kwake kwa sababu ya ukarimu aliokuwa nao. Umeona bwana? Basi nikajitosa kaka hoteli, meneja akanichukulia hoteli, akaambia kalipie pale.
Ukajitosa.
Mimi nikaenda kulipia hoteli wiki hizi mbili.
Mbili.
Nikalipa hoteli mimi mwenyewe. Lakini nimekaa hiyo hotelini pale sijaonana na Alikiba, sijaonana na meneja ajaja. Umeona, nimekaa pale kama siku 3-4 hivi. Ndio pale huko sasa saluti na hiti iko juu. Umeona, Jilas iko juu pale, Alikiba ameshaziachia zile. Kwa kule naenda kumalizia albamu nyimbo zingine. Umeona bwana? Sasa mimi nikamwambia meneja, mbona nakaa sana huko hotelini ndugu yangu, napasuka chakula nini? Tunafanyaje? Meneja akanitumia mtu kama bwana, sasa sisi tuko hotelini hapa. Tumechukua apartment. Njoo. Niwezi amini kakangu meneja akanisaidia, akanitumia dereva. Aidan, kamchukue jamaa. Akaja akanichukua yule dereva pale mpaka kule hotel, kwenye apartment. Nafika pale namkuta Alikiba pale.
Na timu yake, vijana wake wote wako pale. Nilipofika pale nikamwambia King, sijaongea, sijasalimia chochote. Nikamwambia kaka, kwanza nisamee kwa kutokukusalimia. Kaka, mimi kijana ambaye natafuta maisha tu. Nimetoka Tanzania, nafikiri tushaonana, nimekufuata wewe. Ukiamua kunifukuza, nifukuze Alikiba. Lakini mimi ni trainer, nataka uniajiri, ni kutrain wewe, ni official trainer wako, naomba unisaidie. Kama unataka kunifukuza poa, lakini nimetumia nauli yangu kukufuata wewe na hoteli nimelipa mimi kaka. Nimekufuata wewe. Meneja hajakwambia, kimi ndo nakwambia ukitaka kunifukuza kaka, nifukuze Alikiba. Lakini najua una roho nzuri, huwezi kunifukuza. Mimi ndo nimefika hapa. Ali alicheka sana. Sasa kwa design hiyo wote unifukuza?
Naona mabegi yako. Na nakufukuzaje?
Huwezi kunifukuza hapo.
Naona mabegi yako hapo.
Mabegi sijabeba, yako hotelini tu kule kwangu. Ali akacheka sana kwa nguvu. Alicheka sana kwa nguvu. Nikamwambia kaka, mimi ndo nimefika. Umeona bwana? Umefikia wapi? Nikamwambia kaka, mimi nimejilipia hoteli, manager alinitafutia hoteli, nimelipa mwenyewe wiki hizi. Sitaki shilingi 10 yako hapa nilipo. Sitaki utumie hela yako yoyote kuhusu mimi. Mimi nimekuja mimi mwenyewe, nitaondoka mimi kwa gharama yangu. Mimi sitaki unipe shilingi 10 kaka. Lakini naomba nichukue kuanzia hivi leo nianze kufanya kazi na wewe, nianze kukutrain huku kwa South Africa. Kwa kule South alikuwepo King, alikuwa Tommy Flavour. Wote wameenda kufanya kazi kule. Umeona bwana, manager alikuwepo na vijana wake, timu yake nyingine. Huwezi amini hali alitokea kunipenda pale pale. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimetoka pale siku hiyo, nimeondoka safari zao zote. Nimeenda nao pamoja, natembea na Alikiba sasa hapo, tuko safari zote hapo.
Video kama anakuona.
Mimi wa mbele hapo kaka zote ananiambia nini? Niko na King tena manager sasa hapo kicheko wana, si nishapata visa kwa mkubwa mwenyewe. Manager kicheko wana hapa anacheka sana Ida.
Leta simu, anakuambia tuleta simu.
Sasa kumbe mimi narekodiwa tu pale. Alikiba mwenyewe ana iana, maskini ya Mungu ana roho nzuri. Nirekodi bwana na Denzel bwana. Niko naye pa da Denzel yule da. Vijana wachache sana ambao wana moyo kama wako. Umejikalamia mwenyewe kila kitu. Niambia kaka, mimi mwenyewe kila kitu. Aidan. Sasa ungesema bwana. Umeona, niambia Aidan, nikamwambia kaka usitie pressure, mimi madam ushanikubalia we kwa mimi trainer wako, mimi haina shida kaka. Mimi usijali, sisi kama nimepoteza. Kama da wewe ndo unajitafutia maisha, Alikiba ananiambia. Sasa trainer unapata nini? Umeona bwana? Kaambia hamna shida kaka, mimi nishaamua kukufuata wewe, haina shida. Basi mimi nikaa najiona asubuhi nakuja pale, jioni narudi kule. Hadi akaniambia wewe umepanga hapo, umekaa umechukua hapo hoteli? Kama nimechukua sehemu fulani. Akaniambia basi njoo tuishi wote hapa.
Apartment.
Kwa uwezi amini kakangu, mimi siku hiyo hiyo kama manager twende, nikaenda kuchukua mabegi yangu nikaja kwenye apartment pale. Kwa apartment tulifikia tukaanza gym na hali kule. Ndio nikaanza kule. Kule wakati huo sasa mimi kuna benki nilipata kazi, nilikuwa nawafundisha benki moja.
Kama wasahau huko.
Nimewatupa kaka. Nikamwambia jamani mimi naondoka, nikaacha maagizo kwa watu wengine. Nikamwambia mimi hela yenu ya benki bwana, mimi nitakuwa namlipa trainer mwingine atakuwa anakuja. Sasa trainer nilomlipa unajua ndio matrainer wa Bongo sio wote waaminifu. Mpa hela mara anaenda mara haja analalamika mimi sijampa hela. Wakati tumeshakubaliana kabisa. Nilikuwa naumia kwa sasa kule benki napigiwa simu bwana, huku mbona trainer haji hivyo? Mimi nikaona kama kazi yenyewe nitaikosa poa tu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nikaanza kumtrain kule Alikiba South Africa, kule Alikiba na Tommy Flavour. Nikaanza kumtrain kule. Ndio tukambaka tumemaliza kutengeneza albamu yake Alikiba. Mimi niko South Africa tukarudi Bongo. Ndio safari yangu ya kwanza kumtrain Alikiba ikaanzia pale. Alikiba ndio kanichukua mimi kuwa official trainer wake mpaka leo, tangu ule mwaka juzi. Ndio nipo naye. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo naye. Jamaa ananipenda na upendo mkubwa sana Alikiba. Lakini sio mtu wa kupokea watu. Hata mara mwisho akaniambia, Denzel, mimi wewe unanijua vizuri sana, sasa umekaa na mimi. Mimi ni mtu ambaye simpi mtu nafasi ya kunijua mapema sana. Simpi hiyo nafasi mpaka nijue maisha yako, kwa sababu mtu ambaye atakuangusha ni mtu ambaye atakukaribia ukaribu sana. Ndio mtu ambaye atakuangusha, iwe kwa maneno au kwa njia yoyote ile. Umeona? Sasa wewe nimekukubali tu nidhamu yako. Na pia nimeona kuna picha picha fulani umepost na familia yako, mnaonekana watu wa Mungu mcheshi. Kwa hiyo na mimi kuwa na amani sehemu zote tutakuwa tuko pamoja. Wewe ni official trainer wangu, kwenye bio yako pale andika mimi ni official trainer wa Alikiba, andika kila kitu, post videos, tuko pamoja. Ndio nikaanza kumtrain Alikiba Tanzania.
Very nice.
Yeah.
Ulifanya muda gani mpaka akaanza kukulipa?
Alikiba alianza kunilipa tangu tulivyoanza mwezi ule ule. Ana iana.
Shilingi ngapi alikuwa anakulipa
Anaomba nisiseme, lakini Alikiba ananipa vizuri, naishi vizuri. Alikiba amenisaidia.
kwa mwezi ama anakulipa kwa?
Analipa kwa mwezi, lakini wakati mwingine kwa mfano sometimes tunaweza tukasafiri kabla tunaenda mkoani. Bana Denzel tuende mkoani. Kule mkoani nimeenda kufanya kazi. Lakini kabla hatujaanza kuanza kazi inabidi unitrain. Umeona bwana? Kweli naondoka naye na ananipa posho.
Okay.
Vizuri, namshukuru. Ana iana. Na kuna unajua kuna sisi vijana, kaka mkubwa bwana mimi nimekwama bwana. Umekwama Denzel? Ananipenda nikawizi.
Yaani nikawizi kwenye simu tu.
Okay.
Yaani ni kwa wizi. Namshukuru sana.
Ulivyokuwa naye alikuwa anakusimulia aliwahi kuwa na trainer ama alikuwa anaenda anajifanyia mazoezi kawaida tu?
Hajawahi kuwa na trainer. Na mimi ndo wa kwanza kuwa trainer.
Wewe ndo wa kwanza.
Labda alikuwa anaenda gym, kuna walimu tu wa gym pale alikuwa anamsaidia saidia, lakini hajawahi kuwa na official trainer. Na nafikiri kuwa official trainer wa msanii Tanzania mimi ndo nimeiweka kuwa official trainer wa msanii fulani. Japokuwa wengi walikuwa na trainer wa wasanii, lakini mimi kuwa official mtu fulani ndo mimi nimeiweka hiyo.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni mtu ambaye haina mazoezi gani ambaye ndo unamuona na?
Mpira. Nimepata tabu sana kumhamisha kuna kupenda mpira kumleta kwenye vyuma. Nimepata tabu mno mpaka sasa hivi mpira ameupunguza, anapenda vyuma sasa hivi ananipigia simu mpaka tunagombana, nikichelewa hata dakika 10 nagombana naye.
Okay.
Sasa hivi anapenda sana vyuma, alikuwa anapenda mpira.
Kuna moja video yako ilitrend wewe na yeye unampiga tumboni sana ile.
Yes.
Haikuleta shida baadaye kwamba bana una ile akamind akareact na nini?
Hapana, haikuleta shida kwa sababu yeye anajua mazoezi. Ile ni core abs, inasaidia sana kukuza, kufanya six packs zikaze zaidi. Haipunguzi tumbo, inafanya six packs kukomaa. Kwa mtu ambaye ana tumbo zaidi inafanya tumbo lake linakuwa imara zaidi. Ni core abs. Kwa hiyo anajua. Japokuwa mara ya kwanza je kukutana na kitu kama kile, lakini nilianza kumuelezea kwanza kabla ya kumfanyia vile. Yes.
Okay. Sawa, kabla tujaendelea, Alikiba akafungua milango wakaja watu wengine. Nani wengine akafuata?
Yeah.
Maarufu
Alikiba sana. I'm telling you, Alikiba sana. Wengine wote wamekuja kwa sababu ya Alikiba.
watu wa Alikiba.
Yeah.
Ambaye sasa hivi una train watu wangapi wakubwa wanaofahamika?
Alikiba na mtweni mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashukuru, ilikuwa ndoto yangu na familia yake kama mheshimiwa mwenyewe alisema pale jukwaani siku ya uzinduzi wa albamu ya Marioo.
Jakaya Kikwete.
Na mtweni Yusuf Bakhresa, nashukuru japokuwa simweki sana kwa sababu ya kifamilia pia.
Privacy.
Ya, kwa hiyo hao ndo watu wangu wa nguvu zaidi. Kuna dada yangu pale Kajala, kuna kina Chuchu Wansi pale. Yes. Nashukuru.
Kajala na Chuchu ni watu ambao wamefuata baada ya kuona una deal na viongozi.
Yes.
Wao approaching yao ilikuwaje kwako?
Chuchu alipitia Ray Kigosi, mume wake. Ray Kigosi aliniambia bwana mtweni shemeji yako. Kwa niko pale na mtweni Chuchu Wansi kupitia Ray Kigosi.
Okay.
Yes.
Na Ray naye anafanya na wewe?
Ray anafanya na mimi, lakini Ray anajua mazoezi mengi sana. Yeye sio kama ni official tena yake, yeye anafanyaga na kampani yake pale pale gym.
Okay.
Yes.
Na malipo yao vipi kwa mtu kama Kajala?
Kajala, trust me, ananilipa sio kwa pale ambapo mimi napataka, lakini ananilipa kwa uwezo wake zaidi kuliko wasanii wengine. Yeah, ananilipa vizuri kuliko wasanii wengine ambao nimewahi kukutana nao wao wa kike. Ya Kajala yuko vizuri pia, anafuata Chuchu.
Ni mtu wa mazoezi ambaye kila siku twende gym, twende hivi.
Tena huyo ndo mbaya sana. Du, kwenye mazoezi au huyo mbaya sana. Huyo anakupigia tena pengine ukichelewa mnagombana. Anapenda mazoezi pengine kuliko hata kula. Kabisa. Kajala mbaya kwenye mazoezi, mimi mwenyewe naambia wewe mbaya.
Sawa. Kwa Yusuf Bakhresa, approaching yake ilikuwaje?
Yes. Alikiba kakaangu.
Alimcheki Alikiba.
Alimcheki Alikiba, alimcheki na Shabani Chilunda. Sasa nilikuwa na tena wachezaji, Shabani Chilunda kwa mchezaji wa Azam. Kwa hiyo Yusuf akamwambia, bwana mimi trainer wenu nampenda. Mimi namchukua na waibieni huyo trainer wenu. Mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, nimemfuatilia muda mrefu sana. Kwa hiyo Yusuf Bakhresa, Chilunda na Alikiba, kabla sijaenda kwa Yusuf akamwambia Denzel, unakwenda kumtrain mtu mwenye maisha yake, mwenye hadhi tofauti na sisi. Kwa nidhamu yako ndio itakufikisha pakubwa zaidi. Akaweza kukuamini, kwa hiyo sisi tunakutegemea usituangushe. Kwa hiyo Yusuf amekuita, nenda. Kwa mimi kweli nikakutana na Yusuf Bakhresa, nikaanza kumtrain Yusuf Bakhresa na mtoto wake.
Okay.
Yes.
Na unalipwa vizuri.
Sana. Sitaki kusema uongo kakaangu. Du. Nimuogope Mwenyezi Mungu sana. Sitaki kusema uongo.
Mzee yeye mazoezi vipi? Ni mtu wa kila siku mazoezi ama ana siku zake?
Kila siku.
Kila siku. Kwa lazima kila siku kufanya mazoezi.
Kwa sababu ya majukumu yake ya kikazi. Kwa hiyo pale ambapo anapatikana na kwenda kumtrain. Kwa hiyo kama atapatikana siku zote na kwenda kumtrain siku zote.
Na ni Alikiba ndo alikupa hiyo connection ama alikutafuta kwa namna nyingine?
Alisema yeye pale mheshimiwa jukwani pale, ni mnukuu. Alikiba ndio amenikutanisha na mheshimiwa. Yes. Kama alivyosema yeye mwenyewe jukwani. Ya, kwa hiyo Alikiba, nakupenda sana kakaangu, najua hilo.
Safi sana.
Nakuheshimu sana. Natamani kuongea kwa uchungu mpaka nilie, lakini Mwenyezi Mungu atakulipia na familia yako.
Inshallah.
Nakupenda sana kakaangu, najua hilo na nakuheshimu sana sana sana. Sina cha kukulipa, lakini Mwenyezi Mungu atakulipa. Najua nakukosea wakati mwingine, lakini najua mtu mzima, unanielewa mdogo wako, endelea kunisamehe hivyo, lakini nakupenda sana, umenivusha sana kakaangu. Yeah.
Safari ya kujilipia tiketi South Africa tunasema ndio imekuja kaibua wigo.
Yeah, imekuja kuibua. Yeah.
Ndoto Kuja kufungua gym ama ni kitu hujawaza ama hujapendelea kuja kukifanya?
Nimewahi kuwaza na nimewahi kuwaza kwa kushirikiana naye mwenyewe pia Alikiba. Sababu Alikiba pia ametaka tufungue gym. Lakini kupitia mimi nifanye kazi pale, lakini tutafungua gym mimi na Alikiba na meneja yake Aidan Chali. Yeah.
Kwa ni iko kwenye plani.
Ipo kwenye plan, ipo tayari, ipo kwenye process. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitufanikishia kutupa uzima na uhai, tutafanikisha hilo Mungu akipanga. Yes.
Session moja huwa unafanya shilingi ngapi?
800,000 kwa mwezi, mtu mmoja personal training, na unalipa ada ya miezi mitatu siku moja kabla. Kwa hiyo wewe unalipa 800,000 ada ya miezi mitatu, 800,000 mara tatu, unalipa wiki moja kabla. Yes. Yeah.
Okay, wiki moja kabla hujataka.
Wiki moja kabla, na consultation fee $100. Kwa hiyo mimi ukinipigia simu tu siwezi kukutrain kabla sijauona mwili wako. Lazima nikuone mwili wako, nikushauri, niongee. Ushaona, nizungumze na wewe, nione, nipate cheti cha daktari. Nipate cheti cha daktari, nione ndio niweze kukutrain.
Kwa yule mgonjwa, kwa yule ambaye anataka tu fitness ya kawaida.
Mpaka pia nipate confirmation kutoka kwa daktari. Siwezi kujua pango jana ulipata maradhi.
Kwa hiyo inatakiwa mtu aende akafanye check up ndo aje
Fanya check up, niletee cheti cha daktari.
aseme kwamba wewe unatakiwa kufanya
Uko mzima ndio kufanya mazoezi. Kwa hiyo mimi siji kwako wewe mpaka unilipe $100. Baada ya miezi mitatu, wiki moja kabla.
ada ya miezi mitatu, ambapo 800,000 mara tatu inakuwa ni 2,400,000.
Yeah. Lakini baada ya miezi mitatu, kwa sababu miezi mitatu ndio kuna wewe utaionea uchungu wa ada yako wewe. Utafanya tu mazoezi na nitakupata kila siku. Kwa mimi wewe sitokusubiri, mimi natakiwa nikusubiri wewe mwanafunzi unisubiri mimi darasani. Kwa hiyo 800,000 yako mimi lazima upate matokeo mimi nikikutrain. Sababu nakutrain according to your body type. Na kutrain vizuri. Kwa hiyo ukikaa na mimi miezi mitatu, kama ulikuwa unataka kupunguza kilo, utapunguza tu kwa hiyo miezi mitatu. Lakini ukikaa mwezi mmoja wewe ukilipa ada mwezi mmoja, mwezi unaofuata utaendelea. Kwa mwanafunzi ataondoka, mbona hatumuoni? Afu matokeo hujapata. Kwa mtu atauliza, mbona ulikuwa unatrain Denzel Trainer, mbona hujapata matokeo? Mwezi mmoja kupata matokeo kwa mwezi mmoja huwa ni ngumu. Ndio maana kuanzia miezi mitatu unaanza kupata matokeo. Kwa nikichukua ada kwa miezi mitatu, wewe utaionea uchungu wewe. Ada ile kwangu mimi utakuja tu, lazima nikutrain.
Ambapo una jumla wanafunzi wangapi kwa hivi sasa?
I can't count, lakini wapo wengi.
Wanafika 10.
Wanafika. Kwa mimi napita kila mwanafunzi wangu asubuhi kuanzia saa 10:30 naanza kufundisha mimi. Na mwanafunzi wangu wa mwisho namalizana na Alikiba saa 5 usiku.
Nambeni.
Kwa natoka Tabata kwa Alikiba narudi nyumbani Tegeta. Kwa nikifika zangu nyumbani saa 6:30, saa 7 nioge nilale, alfajiri nimeamka naanza kufundisha saa 10:30.
Do. Una 28 yote.
Naishi na familia yangu. Naishi na mama yangu mzazi, naishi na mdogo wangu ambaye ananifuata mimi, anaitwa Priska, naishi na uncle wangu Jonas, amemaliza form 4, yuko hapa anaishi na mimi. Naishi na uncle wangu tena anaitwa Mariam, ambaye dada yake Jonas, naishi na mjukuu wangu, mtoto wa Mariam na mjukuu.
Una hadi mjukuu.
Yes, kwa naishi na familia yote nyumbani kwangu.
Do, kwa ina maana yuko haraka haraka kwa mwezi unaweza ukapata si chini
Usipige hesabu kakaangu.
ya milioni 8 yani.
Usipige hesabu. Lakini napata riziki, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana kwa hilo hapo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Napata riziki.
Sasa hivi kumekuwa kuna trending ya kwamba kila mtu aenda gym, afu kuna baadhi wanasadikika wakienda gym hawaendi kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya show off.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wengine kuna msemo wa mjini sasa hivi unaitwa kudanga, wengine kujiuza na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Wewe kama trainer, hayo mambo umekutana nayo ama hiyo trending umeiona na unaionaje?
Kwanza sidili na watu wavivu. That's me moja. Kwanza mimi mtu ambaye anataka kutrain na mimi kwanza namwangalia. Na wakataa wanafunzi wengi sana. Kwamba mimi sitaki mtu aje tu kwangu, mtu ili mradi tu aje atrainiwe na mimi Denzel Trainer. No, mimi nataka mtu ambaye anajitambua. Cha kwanza lazima nikwambie mimi mkali. Kwa mimi wao watu wengine mimi niko busy sana. Kwa muda kuangalia watu wengine wanafanya nini gym. Kwanza mimi sina huo muda. Kwa mimi nikishaenda gym na mtrain, kwenda nyumbani kwa mtu na train, narudi huko na train. Understand? Kwa sina muda kuangalia huyu amekuja gym kwa sababu kila mtu ana matakwa yake. Kwa mimi cha kwanza nataka mtu ajitambue, ajue hitaji la mwili wake, nini kilichomleta kuja kufanya mazoezi. Kwa watu wengine kama wanakuja kwa nia yao, mimi sijiumia, I need serious people, I need serious client. Basi kakaangu.
Unaizungumziaje lakini hiyo trending ya sasa hivi kila mtu anataka gym lakini huoni matokeo, huoni mabadiliko, ila kila mtu yuko gym.
Of course si walaumu wao, mimi nalaumu wakufunzi ambao wanadili nao. Kwa sababu lazima uhakikishe una train mtu ambaye una train mtu, unamtrain mtu kulingana na aina ya mwili wake unataka nini. Kwa mkufunzi lazima ujue sasa hivi kumekuwa kuna wakufunzi wengi sana, wengi sana. Mtu akipata tu mwili kidogo naye kesho trainer. Umeona bwana? Mtu akipata tu akimwona tu Denzel trainer hivi au trainer mwingine kesho naye trainer.
Kwa sasa mimi siwalaumu wanafunzi, mimi nalaumu, nataka wanafunzi watafute trainers ambao wanajua wanaweza kuwapa matokeo mazuri. Kuto kupata kwako matokeo mazuri ndio kuna kusababisha uonekanike gym unakwenda kutembea tu kusurvey, unakwenda kufanya mambo mabaya. Lakini ukiwa na serious trainer ambao wanajitambua, wanaelewa, wanajua mwili wako wewe unataka nini, watakutrain vizuri basi na utafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay. Wakumbuke unafanya hivyo ni kwa sababu ni professional, una cheti.
Mimi ni professional na cheti, I have certificate na diploma in science and fitness.
Okay. Safi sana.
Yeah.
Una mpango wowote wa kusaidia wazee ama watu ambao wana matatizo ambayo ni ya kiafya lakini wanahitaji huduma ya mazoezi ili wao kuwa sawa?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Niliwahi kufikiria hiyo kitu lakini nilikosa uwezo. Na nafikiri nahitaji kupata nguvu zaidi juu ya hilo. Lakini nafikiri ni idea nzuri sana kiukweli, hususan hiyo idea kupita kwenye mahospitali kusaidia wagonjwa kama alivyoniuliza pale kakaangu, kama niuliza swali zuri, yani amenigusa. Nimefurahi sana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna madaktari wakubwa au viongozi wakubwa ambao wanahusika na hizo idara za wagonjwa, wanipe nafasi for free. Mimi nitaenda kuwa train hata kwa wiki mara mbili au mara tatu. Nitaomba hiyo nafasi kwa watu ambao na train, naweza kupata nafasi hata kwa wiki mara mbili tu, na kwenda kuwa train wagonjwa ambao wana shida na wanahitaji msaada wa kufanya mazoezi. Nitashukuru sana kwa hilo, naliomba sana wale watu wa idara kuu, idara husika za wagonjwa wanaweza kunisaidia mimi, wanisaidie ili naomba kwenda kuwa train wagonjwa, kuwafundisha wagonjwa ambao wenye uhitaji wa kufanya mazoezi lakini pengine hawana uwezo wa kunifikia, waweze kunisaidia juu ya hilo. Mimi pia nitajitoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na unafanya mazoezi kwa ajili ya watu ambao wanatafuta vifua na nini, ama hata wale ambao wana matatizo ya kiafya kama ambavyo Zuchu alikuwa anauliza ile swali lake?
Mimi na train watu wote. Yeah, kama ulivyoona, kama umepata nafasi ya kutembelea page yangu unakuta pale kuna wagonjwa, watu ambao wamepata stroke, kuna watu wazima ambao walikuwa hawezi kutembea vizuri, mimi nawasaidia. Lakini kuna watu ambao wanataka kupunguza uzito, kuna watu ambao wanataka kubuild muscles kama Alikiba, nipo nao pia. Kuna watu wazima kama umeona pale, kama mheshimiwa, kulingana na umri wake, mimi na train watu wote kwa sababu namtrain mtu kulingana na hali yake ya kiafya. Umeona bwana, kama mtu amepata stroke ananihitaji mimi, yule mtu ana mazoezi yake husika sana. Umeona bwana, yule mtu alikuwa ana watu ambao wanamsaidia kumfundisha mazoezi, kwa mfano ule mgonjwa. Kwa mimi niliitwa baada ya kuona watu wengi wamemfundisha mazoezi, na watu wengi baada ya kumfundisha mazoezi walikuwa wamemkimbia kwa maelezo ya kwake yeye. Kuna maphysiotherapist wengi sana aliwaita pale nyumbani kwake, wamekwenda kumfundisha mazoezi, mwisho wa siku wamemwacha, wanaondoka, warudi tena, wamemlia pesa, wameondoka kwa maelezo ya kwake yeye. Kwa mimi nilivyoitwa, walikuwa wanafundisha pale nyumbani. Mimi nilivyoitwa pale nyumbani kwake, nikamwangalia, nilienda na mkuu wangu Jonas. Nikamwangalia hali yake, nikaona mbona huyu kwa hali yake ya kiafya ana uwezekano mkubwa sana wa kupona. Lakini pona yake ya kwanza huyo mgonjwa sio kufanyishwa mazoezi nyumbani. Mgonjwa mwenye matatizo ya stroke, pona yake ya kwanza ni lazima umtoe mazingira ya nyumbani, aende mazingira tofauti na nyumbani, mazingira mapya. Ile ndio pona yake ya kwanza kabisa, mgonjwa amepata stroke, mazingira tofauti. Kwa sababu mazingira yale yale kila siku ya moja inamkatisha tamaa. Atakaa tu nyumbani anajiona kutani na watu, anajiona mimi sio kuweza kupona, anakata tamaa. Kwa sababu uibadilishe akili yake. Kwa ukikaa sana nyumbani pia ukimtumia nyumbani anapata hasira, anaweza kukufokea, wanakuwa na hasira, wanakuwa pressure wanazo sana wale. Kwa hiyo pona yake ya kwanza mtoe mazingira ya nyumbani. Umeona? Pona yake ya pili uweze kuisoma akili yake. Uweze kujua anataka, uweze kujua muda gani akiwa na hasira, uweze kusoma. Unaweza kumtrain mazoezi yule mtu pale pale akakubadilikia akapata hasira akaona umsaidie. Kwa lazima ujue akili yake inasemaje. Kwa pona yake ya kwanza ni kumtoa mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo sio gym pale pale nitakwenda kumtrain kwa sababu anahitaji vifaa tofauti tofauti, lakini pili utakwenda kumpeleka gym nyingine aone mazingira tofauti, aone watu wengine. Kwa hiyo gharama zote ni za kwangu mimi. Gym namlipia mimi, kupita hela nilipa. Kwa hiyo nikimpeleka gym nyingine nitakulipa tena mimi. Umeona? Kwa hiyo yote nikutaka kumsaidia aweze kupona haraka. Kama ulivyoona kuna mtu mzima pale, kuna bibi yupo namsaidia pia bibi yetu. Alikuwa bado hana nguvu ya kutembea, miguu ilikuwa imemvimba kwa sababu ya kutokutembea. Lakini mimi namsaidia sasa hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu namtembeza, anatembea. Lakini yule pia ana maradhi mengine ndani ya kiafya, inamhitaji pia trainer ambaye atakuwa anajua kumtrain mtu kulingana na hali yake, unless otherwise utaweza kumwangusha pale, Mwenyezi Mungu akamchukua. Kwa hiyo inakuhitaji akili nyingi sana, uangalie, usome mchezo, usome akili yake, usome na mwili wake unataka nini.
Kuna bibi mwingine yuko Upanga pia namtrain, wana operation nyingi, magoti mabovu, wana ugonjwa wa moyo, washafanyiwa kansa, wanahitaji mazoezi. Watu wa namna hiyo wana mazoezi yao pia kwa train. Kwa namhitaji mtu ambaye anajua, amesoma, anauelewa. Na ndio mtu sahihi ni mimi Denzel Trainer. Kwa nadili na watu wengi kulingana na afya zao. Yes.
Safi sana.
Yeah.
Bana, sisi tukushukuru.
Yeah, najua. Yes, nasoma na diploma as I told you. Kwa najua kila kitu. Kwa mimi hata ukiniletea mgonjwa apata stroke, kama simuwezi nitakwambia usimuwezi, anihitaji mimi, anamhitaji bado daktari. Kwa mimi pale pale nikimwangalia nitakwambia huyu siwezi. Kwa kama namuweza nitakwambia huyu namuweza kumtrain. Kwa na mimi siendi pale kwa sababu ya kumponyesha. Mimi namtrain, mimi na play part yangu kama trainer, kumpa mazoezi yale ambayo atamfaa kulingana na hali yake ambayo ameshawishiwa na daktari. Kwa kupona ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini mimi na play part yangu tu, nafanya kile ambacho nimetumwa na Mwenyezi Mungu kumfundisha ule mazoezi. Kwa palipobakia kwingine kote Mwenyezi Mungu ndio anaweza kutoa uponyaji wake.
Ili
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uongozi ukinitaka wa Kings Music nitakuwepo. Lakini pale kuna nyimbo kama ulivyoniona, uongozi umenitaka mimi niwepo pale kama askari. Kwa kama uongozi utanitaka pia niwepo kwenye movie, basi nitakuwepo, kwa sababu mimi meneja yangu Alikiba, Alikiba ndio anasimama kama meneja yangu. Kwa hiyo mimi ikitokea hata kama kuna mwanafunzi lazima Alikiba apate taarifa, Alikiba atake mimi nifanye tu kazi na watu tu ili mimi nikoneke nifanye kazi. Alikiba mimi ndio meneja wangu. Si mwanafunzi wangu, lakini anasimama kama meneja wangu. Kwa hiyo hata kama kuna kampuni inanitaka, kwa hiyo mimi nitampigia simu Alikiba, kuna kampuni inanitaka mimi nifanye nao kazi. Kwa Alikiba atatoa confirmation yeye ya bei na kila kitu. Kwa Alikiba ni meneja wangu mimi.
Okay.
Yes.
Hapo nilitaka nikuulize swali la kizushi lakini naona umeshamtaja Alikiba. Inawezekana nikakuona siku moja unamtrain Diamond ama Harmonize.
Hata kama kutatokea msanii atanitaka tena, lakini Alikiba anapata taarifa. Bwana, mimi kuna msanii fulani anataka kunitokoa, mimi bado niko chini ya Alikiba.
Oh.
Lakini mimi sitaki kuwa tena Tanzania. Kwa hiyo nilimwambia Alikiba mimi sitotaka, ukitaka kuachana na mimi nikabidhi msanii mwingine nje. Kwa hiyo sitaka tena kuendelea, nahitaji kukua zaidi. Kwa hiyo Alikiba ndio msanii wangu wa mwisho Tanzania, ndio mkubwa msanii. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna msanii tena mwingine mkubwa ambaye nitasema namtaka huyu. Nisiwe muongo. Lakini kama itatokea kwa sababu ya maslahi, Alikiba yeye ndo atajua bwana nenda. Umeona? Lakini Alikiba ndo king kwangu mimi. Kwa hiyo Alikiba atataka yeye kunivusha mbele, atanivusha yeye Alikiba. Kwa vingine vyote Alikiba ndo tutavimaliza. Na hana hiana na mtu Alikiba.
Aidan anakula matunda yako sasa hivi.
Anakula matunda yangu na ananifurahia. Ananifurahia sana, ananipenda kwanza Aidan. Natoka mimi nakwenda kwa anifanya kama mtoto. Mimi ninachokipata Aidan kwanza aniombi. Aniombi. Anakuambia unajitafutia maisha yako. Njoo nyumbani hapa kwa mke wake na familia yako, atakupikia chakula utakula na kula. Ninavyokuambia kwa Aidan, na kwenda mpiga shemeji umepika nakula, aniombe hata shilingi 10 Aidan Chale. Wala je kuna wala Alikiba kuna bwana naomba hela yangu. Lakini mwenyewe nadhani kaka nikamwambia na King vocha. Mimi mwenyewe najipendekeza, si unajua kakaangu bwana. King bwana hivi, lakini hawajawahi kuniomba mimi. Hawajawahi.
Haina noma. Hii ni Ayo TV, mimi ni Vidox ENT. Tumekaa leo na Denzel Trainer ambaye tumesikia sasa hivi matawi yamepanda juu, lakini mimi pia niongea hapa hapa, ni miongoni mwa watu ambao wanaheshima kulingana na nafasi yake na mambo yake, lakini anajua kumheshimu mtu, anajua namna kuzungumza mtu. Yaani kwa hilo, kwa namna nilivyowahi kumuona na kumfahamu, linaweza likamfikisha mbali. Tunasikia leo anamtrain rais mstaafu Jakaya Kikwete, tunamsikia anamtrain mtoto wa Bakhresa, Yusuf Bakhresa, pamoja na familia, baadhi ya familia, lakini pia anatrain watu mbalimbali wakubwa akiwemo msanii Alikiba na wengineo.
Na hiyo
Na ada ndo kama ulivyosikia, si chini ya 800,000 kwa mwezi, na anapokea miezi mitatu, wiki moja tena kabla.
wiki moja kabla.
Yani unataka kutrainiwa kesho, basi nyuma ulitakiwa kuilipia wiki moja, si chini ya 2,400,000 hivyo. Lakini anaangalia pia uwezo wa daktari, ambao taarifa ya daktari, yani cheti ambacho kitaelezea hali yako ya kiafya, ili ajue ni wapi anaweza kukutrain ama wapi atakiwa kugusa ili ukapata madhara zaidi. Huyo ndo yeye. Utamfuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram, utapata update na mengineo mengi kwa ajili ya kujua namna gani anaweza kukusaidia na wewe kiafya. Lakini sisi tumekufahamisha story yake, nafikiri kwa leo inatosha. Mengine tutaendelea kupata update hapa hapa kwa ajili ya kufahamu zaidi. Cheers.